Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya watu wako. Mungu, mbariki mtu huyu, bariki kaka huyu, baba huyu na mama huyu. Naomba neno lako liwe nguvu kwao. Naomba neno lako Mungu wangu liweze kuinua na kubadilisha maisha yetu. Baba yangu, naomba unisaidie. Baba yangu, naomba unipe nguvu na ushindi. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen. Piga Yesu makofi, naomba ukae. Naomba tukae, naomba tukae. Mungu awabariki praise and worship. Tukae. Naomba tukae. Naomba ukae kwenye hali ya utulivu kabisa ukiwa umekaa. Na chukua daftari, usiache daftari yako. Chukua daftari na kalamu yako. Na natamani leo unisikilize kuliko siku zote, kwa maana nataka nifundishe. Na kila mmoja awe na sehemu yake ya kukaa. Na watoto pia naomba wakae. Alafu ninaomba geti moja ya mlango ufungwe. Alafu utulivu uwepo, maana nataka nijaribu kufundisha. Usiponifuatilia kwa masikio ya rohoni hauwezi ukanielewa kabisa. Kwa hiyo natamani sikio lako la rohoni lifunguke ili unisikie, na Mungu atakusaidia. Tunahudhuria ibada ni kwa ajili ya tubarikiwe. Kuhudhuria kanisa ama kuja kanisani, mimi nimeumbwa hivyo, nimezaliwa kujua kwamba kwenda kanisani ni baraka, ni kwa ajili ya kwenda kubarikiwa. Maisha yangu yatoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mimi kupata mabadiliko ya kimaisha ni baada tu nilipoanza kwenda kanisani. Nilipoanza kwenda kanisani ndo maisha yangu yalibadilika, na ndipo ufahamu wangu ulibadilika, na ndipo nikaanza kujielewa mimi ni nani na ninatakiwa nifanye nini hapa duniani, baada tu ya kwenda kanisani. Lakini nilikuwa ninaishi, nilifanya biashara nyingi sana, sikukosa hela ya kula, hela ya mavazi, lakini nilikuwa sijajielewa vizuri zaidi. Neema tu ya kuingia kanisani na kupata wokovu ilianza kunifafanulia mimi ni nani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakuja kanisani pasipo kujielewa au kujua kwamba anahitaji baraka, ndio wale watu tuko nao kanisani, lakini hakuna mabadiliko yoyote yaliyoko kwao. Hakuna kufanyikiwa, hakuna ushindi, hakuna kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukija kanisani, lenga baraka, usije kuabudu. Labda niongee hii neno, usije kuabudu tu. Ukija kuabudu tu, utaabudu leo, kesho hautakuja tena. Ukija kuabudu tu, utaabudu kesho, kesho kutwa hautakuja tena. Kuabudu ni mtu anajisikia ndani ya moyo wake kuabudu. Maana Biblia imeandikwa, waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kinachoabudu ni roho. Na kwa nini Yesu aliongea hayo maneno? Aliongea wakati yule mama alipoongea, yule Msamaria alipoongea kwamba, naomba watoto watulie. Yule Msamaria alipoongea kwamba sisi tunamwabudu Bwana katika mlima huu. Tunamwabudu Bwana katika mlima huu. Alijua huyu mama ameabudu miaka mingi, lakini maisha yake ni yale yale. Aliabudu muda mrefu, lakini yule yule. Kwa hiyo ukiwa na desturi ya kwenda kuabudu tu, utakuwa yule yule kama yule Msamaria. Lazima ujue kwamba ninaenda kupokea baraka. Naenda kupokea baraka. Ndipo Yesu akasema, hamtamwabudu Bwana katika mlima huu tena. Lakini waabudu, saa inakuja waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Saa inakuja. Maana kuabudu, kila mtu anaabudu anavyotaka. Kuna ambao wanaabudu hata mbuzi. Kuna ambao wanakuja hapa, amekuja kuabudu, kesho hataonekana tena.
Kuna ambao wanajisikia leo, najisikia kwenda kuabudu mahali pengine, najisikia kwenda kuabudu sehemu fulani. Mtu yeyote ambaye anaenda anajisikia kwenda kuabudu sehemu, anajisikia kwenda kuabudu, watu wale huwa hawafanyikiwaji. Lakini yule ambaye nia yake ni baraka, kanuni ya baraka ni kung'ang'ania. Yakobo alipojua kwamba malaika huyu anatakiwa anibariki, akumwabudu yule malaika, alipigana na yule malaika. Nia ya kupigana yule malaika ilikuwa amemng'ang'ania yule malaika mpaka mbariki. Kwa hiyo watu ambao wanatafuta baraka huwa wanang'ang'ania sehemu mpaka wabarikiwe. Ananielewa? Pigie Yesu makofi. Yaani wao wanang'ang'ania kwa hali yoyote mpaka niende, mpaka nibarikiwe, mpaka maisha yangu yabadilike. Lakini anayekuja kuabudu, utaabudu leo, kesho pia utaabudu na sisi hapa. Maana wewe unakuja kuabudu. Mgeukie mwenzio mwambie unakuja kuabudu ama unakuja kupokea baraka. Anakujibuje? Haleluya. Kwa hiyo baraka you have to fight. Wanakuja kupokea baraka wao wanang'ang'ania. Yaani mpaka kieleweke. Ndio maana wengine anataka aanze kwanza kwenye dini yake, alafu baadaye ndo aje aabudu hapa. Kwa hiyo unakuta yani yeye anakuja kuabudu. Lakini yule ambaye anataka baraka yuko tayari apigane. Sasa wewe ukapigana kama Yakobo alivyopigana, wewe utapigana na dini zako, utapigana na watu wanakupigia makelele, utapigana na watu wanasema unaenda wapi, unaenda wapi, lakini wewe mpaka unataka baraka pale, na anaitaka baraka ataipokea kwa jina la Yesu. Na mimi nipo ili kubariki mtu ambaye anaitaka baraka. Simbariki mtu ambaye amekuja kuabudu tu, na bariki yule aliyetaka baraka. Maana Yesu huwabariki wale waliotaka kubarikiwa. Na we kama umetaka kubarikiwa, pokea baraka hiyo. Bado ina watu wanaiabudu. Ningesikia shangwe ukasema amen. Wanaitaka baraka waseme amen. Hiyo ndo siri ambayo sisi tulibadilika. Tulipoingia tu kanisani tukasema hapa sitaki kuwa mlokole wa kawaida, lazima nipokee baraka. Na ndio maana baraka ya utumishi nimepokea. Sasa kwa sababu hiyo nataka nikurudishe nyuma sana, kwa sababu mimi naamini ya kwamba hakunaga njia mpya duniani. No new, no old way, no new way. Hakuna njia mpya. Kila njia ambayo unaiona ishakapitwa na watu. Hakunaga njia mpya. Kwa sababu hiyo njia ambayo mimi ni sehemu nilipita na nikaifahamu na nikajua, iliweza kunisaidia kuwa kwa sehemu jinsi nilivyo. Kwa hiyo najaribu kukupa njia hii. Hebu andika somo hili, kuinua madhabahu ya Mungu iliyomo ndani yako. Andika kwa makini. Andika kwa makini na unisikilize. Kuinua madhabahu ya Mungu iliyomo ndani yako. Yaani kama una kalamu nyekundu, andikia kalamu nyekundu kichwa hicho. Kama unaweza kuandika kwa herufi kubwa, andika kwa herufi kubwa. Kuinua madhabahu ya Mungu iliyo ndani yako. Siri kubwa ambazo zimejificha kwenye maisha ya watu wengi ni kutokuelewa ndani yake anaongozwa na madhabahu gani. Ndani yake kuna madhabahu ya aina gani? Usipojua ndani yako unaongozwa na madhabahu gani na ndani yako kuna madhabahu ya aina gani, utaabudu miaka yote bila kupokea yale ya kimungu. Kwa maana Mungu aweza kumbariki mtu ambaye ndani yake ama hayupo kwenye channel ama kwenye njia ya madhabahu ya Mungu Yehova. Watu wa Mungu, natamani niongee hivi. Ufalme wa Mungu siku zote ni siri. Ufalme wa Mungu sivyo unavyofikiria wewe. Ufalme wa Mungu ni siri. Na ukifahamu kuijua siri ya ufalme wa Mungu, utaweza kufaulu kupokea vitu vya ufalme. Na siri iliyojificha kwenye ufalme wa Mungu ni kujua neno la kimungu. Ukifahamu kujua neno la Mungu, utafahamu kuijua siri ya ufalme wa Mungu. Kwa maana neno la Mungu siku zote huwa ni adimu katika maisha ya watu wengi.
Maandiko sio neno la Mungu. Haya maandiko Mwanzo, Kutoka nini, sio neno. Hayo ni maandishi tu. Hayo ni maandishi ambayo nataka asoma yoyote yule, hata Sunday school anayosoma. Lakini neno la Mungu ni pumzi ya Mungu mwenyewe, ambalo huwa ndile linafunua kujua siri ya ufalme ili uweze kupokea vitu vya ufalme. Sasa usipojua namna kuweza kuipokea neno la Mungu ili kuweza kuijua siri ya ufalme kwa kusudi ya kupokea vitu vya ufalme, utaishi kawaida, wakati unayemwabudu na unayemuomba siku zote ni mtu ambaye na kila kitu unachokihitaji upokee. Sasa naporudi kwenye msingi wa neno, najaribu kujenga madhabahu ya watu fulani. Natamani watu wa aina fulani ambao Mungu amewakusudia kulipokea neno waweze kutoka kwenye vifungo fulani na waingie kwenye hatua fulani. Kwa sababu hiyo, madhabahu, kuinua madhabahu ya Mungu iliyo ndani yako. Madhabahu ya Mungu iliyo ndani yako. Ulimwengu tunaishi sisi, tunaishi hapa duniani, na mahali ambako Mungu ametupa kufanyikiwa ni hapa duniani. Mahali ambako Mungu ametupa tujenge, tuoe, watu waoe, watu waoane, waolewe, ni hapa hapa duniani. Kuvaa mavazi mazuri, kuendesha gari yoyote unaitaka ni hapa hapa duniani. Eneo kuu ambalo Mungu amempa mwanadamu kufanya kila kitu ni hapa hapa duniani. Lakini vitu vyote ambavyo utavifanya hapa duniani inategemea na ulimwengu wa roho kwako unasomaje, ili kuweza kukuletea baraka ambazo utaweza kuzimiliki hapa hapa duniani. Labda nikwambie hivi, kumiliki vitu hapa duniani unavimiliki kulingana na ulimwengu wako wa roho, kwa sababu vitu ambavyo mwanadamu alivyo navyo vinaanzia katika ulimwengu wa roho. Vitu vyovyote, labda niongee haya unielewe vizuri. Maisha ya mwanadamu yoyote ni maisha ya sehemu kuu mbili. Mwanadamu ana maisha ya mwilini, mwanadamu ana maisha ya rohoni. Na msingi wa maisha ya mwanadamu ili uwe imara na ili afanyikiwe ni maisha ya rohoni. Na baraka zote za mwanadamu, Mungu alimpa mwanadamu baraka za rohoni. Mwanadamu ana magari mengi ya rohoni, mwanadamu ana majumba ya rohoni, mwanadamu ana mavazi ya rohoni, mwanadamu ana heshima ya rohoni. Lakini mwilini hauwezi kawa na hivi vitu vyote, lakini rohoni una hivi vitu vyote ambavyo nakutajia hapa. Kwa hiyo ina maana maisha yetu ya rohoni yanaweza kawa ni mazuri sana kuliko maisha yetu ya mwilini. Sasa hili yale maisha ya rohoni vije kwako, lazima vitumize sheria, maana ulimwengu wa roho ni ulimwengu wenye sheria. Ulimwengu wa roho sio ulimwengu wa kuamua, ni ulimwengu wenye sheria. Sheria ya ulimwengu wa roho haiwezi kaleta vitu hapa duniani kwa mtu isipokuwepo madhabahu kwenye maisha ya huyo mtu. Ina maana vitu vyote ambavyo mwanadamu alivyo navyo rohoni ili viweze kuja kwake lazima vipite kwenye madhabahu. Nisikilize sana leo watu wa Mungu. Haleluya. Wangapi wananifuatafuata? Mtu jirani yako asilale tafadhali. Natamani niongee in deeply. Kuna vitu nataka niende kwa ndani sana. Hauwezi ukapokea maandalizi yoyote ya kimungu aliyekuandalia kabla hata haijaumbwa ulimwengu. Toka ulipokuwa mbinguni ukaja hapa duniani, Mungu amekupa vitu vingi sana. Ndio maana Biblia inasema katika Waefeso ile sura ya kwanza na mstari wa pili na tatu kuendelea, atukuze Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Inamaanisha kwamba mwanadamu tunazo baraka nyingi za rohoni. Hizo baraka za rohoni ili zije kwako wewe lazima zipitie madhabahuni. Lazima zipite kwenye madhabahu. Bila madhabahu hakuna baraka. Bila madhabahu hakuna kuadvance. Bila madhabahu hakuna ushindi. Bila madhabahu hakuna neema. Bila madhabahu hauna mafanikio. Madhabahu ndiyo inaruhusu vitu vyote vya kwako vya rohoni ambavyo Mungu amekupa viweze kukuja kwako, vinapitia kwenye madhabahu. Sheria ya rohoni ili iweze kutokea mwilini, lazima madhabahu isimame. Haijalishi ni vitu vya rohoni vya aina gani, ama vya mizimu ya baba yako, Ama ni vya uchawi ama ni vya Mungu, ili vije vikupate mwilini lazima vipitie kwenye madhabahu. Na ndio maana matatizo unayotembelea leo hii ambayo yalitoka rohoni yalipitia kwenye madhabahu ya aina fulani, yalipitia kwenye madhabahu ya mtu fulani, yalipitia kwenye madhabahu ya aina fulani. Na ndio maana ili ushinde magumu na matatizo mengi ambayo yanamfunga mtu, lazima uwe na uwezo wa kuishinda ile madhabahu iliyopitisha mabaya ya kupate, iliyopitisha magonjwa ya kupate, iliyoruhusu umaskini uwe nawe mpaka leo, iliyoruhusu matatizo yaishi nawe mpaka leo, iliyoruhusu usifanye vitu vya maana kwenye maisha yako mpaka leo. Narudia kuongea haya, kufanya vitu vya maana sio bidii yako. Kufanya vitu vya maana sio kazi ulionayo. Kufanya vitu vya maana sio biashara ulionayo. Kufanya vitu vya maana ni neema ya Mungu ambaye ameiweka madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako. Hiyo unatakiwa uelewe. Ndio maana kuna wengi wanabidii, wanaamka alfajiri kwenda kwenye vibarua vyao, lakini hakuna advance, hakuna muendeleo ya maana kwao. Kinachopingana maisha yake ni madhabahu. Kuna watu wana uwezo mzuri, wana neema, wana uwezo wa kufanya mazuri, lakini vilivyoko kwenye baraka vya rohoni ili vije kwenye maisha yake vinazuiliwa na madhabahu. Vita ambavyo vinakupiga leo hii kwenye maisha yako usiendelee, magonjwa ambayo yaishi kwako leo hii ni madhabahu inayokufunga. Kila kitu kimetoka kwenye madhabahu. Hili ya rohoni ya kupate ni madhabahu. Hili baraka za rohoni kutoka kwa Mungu ziruhusu ziwe kwetu, zimeruhusiwa na madhabahu. Ili mtu aweze kuishinda ile baraka yako ya Mungu, anatakiwa aanze kuishinda madhabahu yako kwanza. Naongea na watu. Ili mtu aishinde kazi yako, ashinde ndoa yako, ashinde hatua zako, ni lazima kwanza aanze kushinda madhabahu iliyoruhusu vile vitu vije kwako. Lazima kwanza aanze kupigana na madhabahu ile. Akishinda ile madhabahu, ni rahisi akushinde maendeleo yoyote ambayo unayafanya. Na ndio maana kama umestaki kuendelea mahali popote, ujue kuna mtu ameipiga, ameshambulia madhabahu yako ili tu usiendelee tena. Kwa hiyo madhabahu ni sababu ya kila kitu kuendelea. Lazima uangalie madhabahu ipi ambayo inafanya kazi na wewe iliyomo ndani yako. Somo langu kubwa ni kuinua madhabahu iliyomo ndani yako. Ninaamini kuna wengi hawajui madhabahu iliyomo ndani yao. Na hii ndio nataka nifafanue kama leo Mungu atanipa nguvu ya kumaliza somo hili, maana ni endelevu. Nitafafanua madhabahu iliyomo ndani yako ambayo leo hii inakukatalia maisha yako yasiendelee. Ukilala unaota ndoto ya unaendesha gari, ukilala unaota ndoto unapanda ndege unaenda Amerika, unapanda ndege unaenda South Africa. Ukilala unaota una marafiki wazuri, mnavaa mavazi mazuri na mnakaa mahali penye kikao kizuri. Lakini ukiamka asubuhi una maisha yasiyoeleweka. Shida ni nini? Madhabahu inayokuzunguka inafunga isilete vile vitu ambavyo unaviona rohoni. Kwenye ulimwengu wa roho unaona ubora wa maisha, lakini kwenye ulimwengu wa mwili unaona maisha yako ya kawaida. Kinachofanya vita na wewe ni nini? Ni madhabahu. Madhabahu ipi iliyomo ndani yako ambayo inakataa usiweze kufika pale, inakataa usiweze kufaulu, inakataa usiweze kuendelea? Madhabahu ipi? Kwa hiyo ili kuinua maisha yako yalete mabadiliko, lazima uweze kuinua madhabahu ya Mungu aliyoweka ndani yako. Sasa usipoijua madhabahu ya Mungu aliyoweka ndani yako, utafanya kazi na biashara huku unaiua madhabahu. Kwa hiyo mafanikio ya kazi unaifanya, hela yake haionekani. Ndio maana kuna watu wameshika hela nyingi sana, waulize maswali, hela imefanyia nini? Yaani sijui zimeishaje, sijui zimeendaje, sijui hela imekuwaje. Shida sio kushika hela, shida ni ile madhabahu iliyomo ndani yako inaruhusu ukae na hizo hela. Maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kama madhabahu ya Mungu haijainuliwa kwenye maisha yako ndani, pesa ambayo unaishika itatawanyika vibaya. Mungu ndiye anaimarisha hela kwenye mikono ya mtu, na ili mtu afanye vitu vya maana.
Hivi una habari kuna watu wameshashika hela nyingi hapa ya kujenga hata nyumba. Kuna watu wameshashika hela nyingi ya kununua hata gari, lakini hajawahi kumiliki gari. Lakini sisi ambao tujashika hela nyingi, tunashika hela ndogo, lakini tuna magari, tuna vitu vya maana. Ni hela ndogo tu Mungu anaruhusu nimiliki vya kutosha, maana madhabahu iliyomo ndani ndio inafanya kazi. Sawa? Pastor Neema ameongea kwamba huyu nabii mliye naye msipomwelewa. Mimi sio nabii tu wa kufokafoka. Mimi ni nabii wa kufundisha. Mungu amenipa neema ya walimu. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo tambua namna, elewa madhabahu. Hebu kabla sijakufafanulia madhabahu iliyomo ndani yako, hebu nikufafanulie aina tatu ya madhabahu iliyoko hapa duniani. Aina tatu ya madhabahu inayosimama hapa duniani, ama na yenyewe pia ni sababu ya vikwazo kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, na hizo madhabahu kwa sehemu huwa zinaishi ndani ya mtu. Aina tatu ya madhabahu zilizoko hapa duniani, ambazo zenyewe pia ni sehemu ya hizo madhabahu kuishi ndani ya mtu. Aina ya kwanza ya madhabahu ni madhabahu ya Mungu Yehova. Aina ya kwanza ya madhabahu ni madhabahu ya Mungu Yehova. Madhabahu ya Mungu Yehova. Madhabahu ya Mungu Yehova ndio madhabahu halisi iliyobeba matokeo yote ya maisha ya mwanadamu, ambayo inamwamulia mwanadamu ainuke juu ama afanyeje, ashuke chini. Mwanadamu apige hatua zaidi ama asipige hatua. Madhabahu ya Mungu Yehova ndio madhabahu namba moja iliyoko hapa duniani. Madhabahu ya pili nitafafanua vizuri utanielewa. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya dini. Madhabahu ya dini. Madhabahu ya dini. Kuna watu ambao wanaishi ndani, lakini ndani yao inawaongoza ni madhabahu ya dini. Madhabahu ya tatu ni madhabahu ya mashetani. Ni madhabahu ya mashetani ambayo iko hapa duniani. Sasa ndani ya mtu ni lazima atambue, anaweza akaishi kwenye maisha yake, lakini inategemea na nguvu ya aina fulani ya madhabahu inayosimama na yeye, kushindana na yeye. Lazima hiyo ufahamu sana. Hizi ni aina tatu ya madhabahu zinazofanya kazi hapa duniani. Hizi ni aina tatu za madhabahu zinazofanya kazi hapa duniani. Na chochote kile ambacho utakachokipata hapa duniani lazima madhabahu aina hizi tatu, moja iwe inahusika kusababisha hiyo vitu viwe kwako. Chochote kile ambacho utakachokipata hapa duniani lazima hii madhabahu ambayo nimetaja tatu iwe imeruhusu hayo hicho kitu kikupate. Aina fulani ya maisha unayoishi hapa duniani inategemea ni madhabahu ipi katika hizi tatu ambazo nimezitaja ambazo ndio zinakusimamia wewe ili maisha yako yawe ya aina fulani, ya staili ya aina fulani kuishi hapa duniani. Sasa ukiwa mtu usiyejua vitu kama hivi, utakuwa unalia magumu ya maisha kila wakati na huku unafanya kazi. Sio kila analia hali ngumu hana kazi. Sio kila analia hali ngumu hana biashara. Sio kila analia hali ngumu hana position. Watu wana mabiashara wanalia hali ngumu, watu wana kazi zao wanalia hali ngumu, watu wako kwenye shughuli zao lakini bado wanapata magumu. Tatizo ni nini? Madhabahu iliyoko hapa duniani ambayo inasimama nyuma yake ndio sababu ya kila kitu. Kwa yeye anaenda kupambana kikazi, anashindwa kupambana kwa ajili ya ile madhabahu inayosimama nyuma yake. Hebu niongee hivi. Mtu ambaye ndani yake anaongozwa na madhabahu ya mashetani ndani yake, mtu ambaye ndani yake anaongozwa na madhabahu ya mashetani ndani yake, ina maana kilichoko nyuma yake ni madhabahu ya mashetani, ndio ipo nyuma yule mtu, ndio ipo nyuma ya yule mtu. Asilimia ya watu wao ambao wanaongozwa na madhabahu ya mashetani, Maisha yao asilimia huwa yanaishi maisha ya uovu kwa asilimia ya kutosha. Nisikilize kwa makini sana. Utendaji wake wa maisha yake ni kukosea sana. Hali ya maisha yake ni maovu sana. Maovu ndio atampata, maovu ndio atamwijia kwenye maisha yake. Haijalishi amekaaje, lakini jambo baya ndio litampata. Haijalishi anatenda nini, lakini jambo baya tu ndio litakuja kumpata kwenye maisha yake. Ina maana nyuma ya maisha yake kuna madhabahu ya mashetani ama ya miungu inayosimama nyuma yake kumletea matukio mabaya yampate kwenye maisha yake, kumletea maovu yampate kwenye maisha yake. Kuna mabaya yanampata mtu si kwa sababu yeye ni mbaya, ni kwa sababu kuna madhabahu inaruhusu yale mabaya yampate. Kwa maana vitu vya rohoni ili viweze kumtokea mtu kwenye maisha yake, lazima madhabahu iruhusu. Bila madhabahu hauwezi ukapatwa na vitu viovu. Aidha mengine iwe tu ni mapenzi ya Mungu, lakini asilimia ni madhabahu. Kama nyuma yako kuna nguvu ya madhabahu ya miungu, madhabahu ya mashetani, lazima matukio ya mambo mabaya yatakuandama sana. Matukio ya vitu viharibifu vitaandamana we sana. Mawazo yako we pia yatawaza mabaya, mawazo yako pia yatawaza kutenda maovu. Akili yako haitawaza vitu vikubwa vya baraka, itawaza tofauti tu, ili uwe kinyume na maisha yako we mwenyewe. Let me tell you, you are fight. Kuna watu wanapigana wao wenyewe na maisha yao kwa sababu ya madhabahu ambayo imemfunga toka kuzaliwa kwake. Madhabahu inayokuongoza ni madhabahu ya aina gani? Mabaya aina gani yanakupata kila wakati? Matendo mangapi mabaya ambayo unayafanya kila wakati? Haijalishi wewe ni nani, lakini ukiwa unaongozwa na madhabahu ya mashetani, lazima mambo mabaya yatakuinukia kila siku kwenye maisha yako. Watu wa Mungu mnisikilize sana. Sema amen. That's why kuna maovu ya matatizo ya magonjwa, matatizo ya kuishi kwa namna moja ama nyingine. Jinsi ambavyo unavyotamani kwenye maisha yako, unatamani kutenda mabaya tu. Huwa inafika wakati mtu mwenyewe ajipendi, anatamani ajitendee mabaya hata yeye mwenyewe. Ndio ile asili ya watu wengine kutamani hata wajiue. Asili ya mtu mwingine aweza kakaa na rafiki yake kwa kumtendea mema, lazima tu atamtendea mabaya. Aweza kakaa na mtu amtendee mazuri, lazima atatenda mabaya. Na anayejutia na anajiuliza why this? Ni kwa sababu kuna madhabahu ya miungu ya mashetani imesimama nyuma yake kwa ajili ya kumletea kutenda mabaya. Ili ushinde kutenda yale mabaya, si wewe kujijutia, ni wewe kuvunja hii madhabahu. Hivi naongea na watu, ni wewe kuvunja hii madhabahu ambayo imefunga maisha yako miaka mingi, ambayo ni sababu kuna watu lolote lile baya likipangwa kwenye maisha yake lazima litakupata. Chochote kile kibaya kikitokea kitakupata. Kwa sababu gani? Inaruhusiwa na ile madhabahu ya uovu, madhabahu ya mashetani, ili mabaya yakupate wewe. Kwenye kesi unashangaa na wewe unaangukiwa, wazururaji na wewe umo, tatizo lolote umo ndani. Watu wakisema jamani, na wewe unatajwa. Nini? Ile madhabahu ya miungu iko pale. Kuna mtu kwenye maisha hauwezi ukaongea naye mazungumzo mkamaliza vizuri. Hauwezi mkakaa mkaongea tu mazungumzo, mnaongea alafu ifike hatua mmalize kwa amani, kwa furaha, ame ame, mnakumbatiana. Hapana, mtaanza vizuri, lakini tu ile madhabahu itasimama, mtamaliza kugombana kabisa. Haijalishi ni mke na mume, haijalishi ni marafiki, haijalishi ni nani, lazima tu mtagombana. Hii madhabahu ilimsumbua Sauli sana, ilimharibia Sauli mno, ilimpa shida Sauli.
Sauli alikuwa ni mfalme, mtumishi wa Mungu, lakini madhabahu ya miungu ilikuwa kwake sana, madhabahu ya shetani. Biblia imeandikwa roho mbaya ilikuwa ikimsumbua Sauli, ilikuwa inalazimika mpaka mfalme Daudi kabla hajawa mfalme apige kinanda ili amuondolee roho, amuondolee madhabahu ilikuwa nyuma ya Sauli. Kwa hiyo Sauli hata kama ukikaa na yeye ukafanya mema, lazima tu atakufanyia mabaya, atakulipia ovu. Kwa nini? Kwa sababu haijalishi hata kama unamtendea mema, atalipa mabaya tu. Shida ni nini? Ni ile madhabahu iliyopo nyuma yake inamfanya hivyo. Kuna mtu tegemea, hata kama ukifanya mazuri kwake atakulipa mabaya tu. Naongea na kanisa. Hebu sema tena amen. Amen tena yenye nguvu nikusikie vizuri. Kidogo nanitia moyo. Yaani tegemea huyo mtu. Hata ukifanyaje ujue tu atakulipa mabaya, atakusengenya, ataongea uongo tu, atakutenda kibaya tu. Yaani hata ufanye nini, shida ni nini? Ni madhabahu ya mashetani, ya miungu ambayo imesimama kwenye maisha yake. Mpaka unajiuliza watu hawabebeki. Sio watu, piga madhabahu iliyoko kwake. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninavunja kila madhabahu inayosimama kwenye maisha yangu inayenifanya nishindwe kuendelea. Sema naivunja, sema to, navunja, sema naipomoa, sema fire. Nataka leo uanze kupata mabadiliko ya maisha yako, anza kuvunja madhabahu. Hiyo imekusumbua sana. Kuna mtu aweze akamaliza vizuri, hata kama ni rafiki yako, mtamaliza vibaya na yeye. Hata kama unafanya nini kwake, mtamaliza vibaya tu. Maongezi yenu lazima mtagombana tu. Kama ni mke wako, mvunjie madhabahu. Piga hiyo madhabahu inamkamata. Kama ni mume wako, piga. Piga. Piga, vunja. Sauli, Daudi anampigia kinanda, lakini anawaza kumchoma mkuki. Ile roho Sauli anaambiwa na Mungu, wewe nenda ukapiga Waamaleki, uue kila kitu, ni kila kitu kilicho kinono uwa. Piga na Agagi uwa. Lakini ule uovu tu, madhabahu ilikuwa juu ya Sauli, ilikuwa inamkatalia kutenda iliyo mema. Atii sauti. Kuna mtu kuharibu kwake ni suna. Suna ni Biblia, suna ni Waswahili, eh? Ni suna, mpe muda tu ataharibu. Yaani utamwona tu leo anajitia nguvu, kesho anajitia nguvu, unahisi Mungu amsaidie huyu, Mungu amsaidie. Wiki inaisha, ya pili ameshaharibu. Unaanza kufikiria huyu angejitahidi huyu, yani wewe ungejitahidi tu hata kamwezi ukajitahidi tu wewe, yani ungejitahidi, yani wewe ungejitahidi. Shida sio yeye, madhabahu ya mashetani iliyopo nyuma yake lazima tu imletee haribu. Na hapo ndipo utakuta watu wanakuja kuabudu kanisani, lakini madhabahu ya mashetani ambayo iko juu yake anaabudu, lakini sometime anaenda tena kwa waganga ili tu afanye uovu. Hapa mlipo kuna wengine wana mairizi hapa, akitaka kuja kanisani anaiacha nyumbani kwake, akitoka kanisani anaiweka tena, akienda kazini kwake anaenda na irizi yake. Kuna ambao mna mabangili mnaivuaga mkija kanisani. Nini ile madhabahu tu bado inakufuatilia. Bado kuna mashanga mnavaa viunoni. Shanga hilo ambaye nimepewa na shangazi, nimepewa na bibi hii. Bado kuna madhabahu bado nakufuatilia. Usimuone mtu anaabudu. Nimesema kuabudu tofauti na kubarikiwa. Watu wanaabudu lakini kubarikiwa ni issue nyingine. Ataabudu, anaabudu, anaabudu, lakini yeye anaabudu tu, anaabudu ni moyo wake ndio unaabudu. Akitoka pale lazima anaheshimu miungu ya kwao, anaheshimu mizimu ya kwao. Ni nini shida? Nini ile madhabahu ya mashetani yenyewe iko pale kuwakilisha mabaya juu ya maisha yake. Chochote ambacho na kiplani ambacho ni kizuri, Lazima tu ile madhabahu iinuke, ilete mabaya, watu walete mabaya. Ili waanze kushinda na kufanya jambo jema, shughulikia madhabahu ya mashetani, madhabahu ya miungu ambaye inasimama na wewe. Imemuua Sauli sana. Nitakupa maandiko, sitataka kwenda na maandiko mengi, nataka nikufundishe na nimalize mapema nikuruhusu. Na mtu mmoja aseme amen. Mpaka kuna shanga, kuna mtu ukiongea naye unajua tu huyu ukiongea naye huyu, unajua kama mimi nakuwa na saikolojia ya kuwajua watu. Najuaga huyu sio nguvu yake huyu. Huyu kilichopo nyuma yake kuna madhabahu. Kwa hiyo unapokuwa tu unaongea naye unacheka tu. Unajua maana ni ukivikosea tu hapa ile madhabahu itainuka ghafla. Ghafla. Shangaa mtu ashazira na ugali hapa. Ghafla. Shangaa mtu ashaanza kuomba ni heri nife, ni heri nijiue. Sema navunja madhabahu. Inua mikono miwili juu. Sema kwa damu ya Yesu, kila madhabahu ya mashetani inakataa nisifanyikiwe. Leo ni siku yangu, sintaruhusu madhabahu ya mashetani kunizuia nisipige hatua. Kuanzia leo, kama vile watumishi wa Mungu walivyovunja madhabahu, na mimi leo hii ninaivunja madhabahu. Sema moto mara tatu, mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema tena moto, sema moto. Haujainua mikono bado, inua mikono. Nataka nikusaidie kitu. Inua mikono miwili juu. Sema siku ya leo nataka niwe mtu mwingine. Ninajua ya kwamba roho yangu imebarikiwa. Mimi sio masikini, ni masikini mwilini, lakini rohoni mimi ni tajiri. Rohoni nina vitu vingi, bali madhabahu ya mashetani inayosimama upande wangu ndiyo inayoizuia baraka zangu za rohoni zisiweze kutokea. Na siku ya leo lazima nishindane nazo. Sema naamuru moto, sema naamuru moto, sema fire, sema tena fire, sema fire mara saba, mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara saba. Sema tena fire, sema fire. Hiyo madhabahu haitaki uolewe. Hiyo madhabahu haitaki uwe na watoto. Ukibeba mimba lazima litaharibika. Ukipata rafiki mzuri lazima tu hiyo rafiki mtaachana naye. Issue ni madhabahu ya mashetani imo ndani yako, imekaa ndani yako. Rafiki aondoke amefanya kitu cha maana kwako, asiondoke mkachana vibaya. Madhabahu ya mashetani iko ndani yako, lazima tu uharibu, lazima tu uharibu, lazima uharibu. Mimi nilikuwa na watoto wa namna hiyo, yaani lazima ataharibu tu. Utajitahidi lakini ameharibu. Unasema sasa ipige hii madhabahu yako. Na tena anaharibu wakati wa ushindi wake. Wakati ambao unaona hapa ni wakati wake anaharibu. Hiyo madhabahu ilimuua Sauli sana. Hiyo madhabahu ikikaa ndani yako itaua maisha yako. Haitasababisha mazuri ya kupate. Hautakaa na rafiki yako ukaongea naye vizuri na mkamaliza. Kila mnachokipanga lazima tu kitaharibika. Nini? Usiangalie wewe una kitu, anza kuvunja ya madhabahu. Madhabahu ya pili ambaye ni mbaya, itakuelekeza na utajua ni madhabahu ipi ambayo imekaa ndani yako ili ushindane nayo. Mafanikio ni madhabahu. Nguvu ya ushindi ni aina madhabahu iliyomo ndani yako. Nguvu ya mafanikio ni aina madhabahu iliyomo ndani yako. Nafikiri nikiongelea madhabahu ya uovu ushaanza kunielewa, ni madhabahu ya mashetani, namna ambavyo inakuharibia vitu vingi sana. Sikia niwaambieni watu wa Mungu, dhambi ni tofauti na uovu. Dhambi unaweza ukatubu ukasamehewa, lakini uovu inabaki kuwa vifungo vya kufunga malango ya maisha yako. Yaani wewe ni mtu wa kuharibu haribu tu. Wewe ni mtu wa kukosea kosea tu. Wewe ni mtu wa kutenda tena mabaya tu. Wewe ni mtu haueleweki. Yaani wewe ni makosa tu. Mpaka yaani wewe jamani makosa tu. Uovu wewe inaharibu ardhi. Namba mbili, madhabahu ya dini. Madhabahu ya dini. Kuna watu ndani yao wana madhabahu ya dini ndani yao.
Madhabahu ya dini imo ndani yao. Kanuni ya dini ni mambo ya dunia. Dini haijatoka mbinguni, dini imetoka hapa hapa duniani. Dini imeanzishwa hapa hapa duniani. Dini haijatoka mbinguni. Dini imetoka duniani. Mbinguni ni wokovu peke yake ndio imetoka. Lakini dini imeanzishwa na wanadamu. Kuna watu ndani yao wana madhabahu ya udini ndio inakaa ndani yao. Na ile madhabahu ya dini ambayo inakaa ndani yao inawafanya kupenda vitu vya dunia sana kuliko kupenda vitu vya Mungu. That's why huo unajiangalia wewe mwenyewe madhabahu ipi ambayo inakuongoza ndani. Ukipata shilingi 10,000 hapa leo tu, umeshawaza kununua kiatu kipya. Ukipata shilingi 20,000 hapa leo tu, umeshawaza lazima ninunue kwanza leo kuku nyumbani alafu nipike pilau. Ukipata shilingi 5,000 hapa leo tu, umeshawaza leo lazima niende nikasuke. Ina maana madhabahu iliyomo ndani yako, kuna madhabahu ya udini inakuongoza kwenye mambo ya dunia. Unachokipata unakipata kwa faida, unakifanya kwa ajili ya faida ya dunia, sio kwa ajili ya faida ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana sikia niwaambieni hapa, ningetamani nimuulize aliyefundisha wangapi walitoa sadaka. Kuna wengi hapa mkutoa sadaka, lakini uangalie wangapi ambao wamependeza leo, wangapi ambao wamekunywa chai leo, wangapi ambao wamekula chakula leo, wangapi ambao jana wamekula, wangapi ambao wamejitahidi angalau waende hata saluni jana wafanye chochote, wangapi ambao yani angalau basi amenunua hata singeti mpya, wangapi ambao mfukoni mwao kuna chochote, lakini kwa sababu madhabahu ya udini ndio imo ndani yake kwa ajili ya kuwakilisha mambo ya kidunia, anachokipata atawaza kufanya ya dunia, hawezi kufanya juu ya ufalme. Hata mkinichukia, nataka niwasaidie kitu. Na mnavyokaga sasa kimya mpaka mhubiri anapata wakati mgumu kuhubiri. Mwanangu unaniangalia hadi unaniwekea mkono shavuni hadi nasema hii issue. Sikia nikwambie defense, yani huwa nishafundisha hivi. Mtu yeyote ambaye unajua, mtu yeyote anayeongozwa na madhabahu ya Mungu ndani yake, hela yake yote anaipata, akili ya kwanza anawaza nifanye nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lazima atafikiria nifanye nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mama huwa na siku moja ukiwa unahubiri unatoa ushuhuda wangu. Mpaka nafikaga tu namficha mama hela kwa sababu najua nitafanya juu ya kanisa. Nikimwambia labda hatanielewa. Namwambia mama, hii hela tunaipata ya Mungu kwanza, hii ifanye juu ya Mungu, hii naifanye mambo yetu. Mkiwa ndani mke na mume sasa balaa. Mwanamume labda na madhabahu ya mashetani, mwanamke na madhabahu ya udini, issue. Ndani pale madhabahu zinashindana. Biblia inasema ufalme kwa ufalme zinashindanaga. Zinashindana falme kwa falme. Huyu ana madhabahu ya shetani, huyu ana madhabahu ya udini. Hela ikipatikana kwanza tujala nyama siku nyingi, tununue nyama. Kumbuka tumeahidi kanisani, tumeahidi choo shilingi 10,000. Yaani hiyo hela haiwazi juu ya ufalme. Madhabahu iliyomo ndani yake inamuongoza nyama. Madhabahu iliyomo ndani yake inamuongoza ya dunia. Kumbuka kwanza una muda mrefu unaga Singland. Na kwa nini ikuongoze wakati wa kuahidi? Ni ile madhabahu inayokuongoza kukuharibia. Haitataka ufanye hata maendeleo yako, haitakuruhusu ujenge, haitakuruhusu utupe mawe, haitakuruhusu utupe mchanga, haitakuruhusu utafute kiwanja. Ukipata hela zitakapoisha utajua, hautaelewa zinavyoishaje. Unaweza kaona 500,000 mfukoni, unafurahia kuwa nazo, unaenda unanunua kanyama kasamaki, unaenda unanunua kanini, mpaka inaishaisha, unakuja kushtuka imeshaisha. Yaani unashtuka imeisha. Ni issue ni ile madhabahu inashindana na wewe. Usifanye ya maana juu ya maisha yako, fanya ya kidunia, maana dunia na vyote vilivyomo vitapita. Kwa hiyo unafanya vitu ambavyo kesho vitapita. Fashion ni ya leo, kesho haikaagi tena. Mavazi haya yatakuja leo, kesho yataondoka tena. Hizi suti tunazovaa tutatamani zingine. Kwa hiyo madhabahu ya udini itakwambia suti imepauka, nunua nyingine. Na huku una program kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wananipenda waseme amen.
Mgeukie sasa jirani yako mwambie, kwa hizi mbili baba ametaja, wewe unafikiria kuna madhabahu inakuongoza hapo? Madhabahu ipi ambayo unahisi imo ndani yako? Anakuambiaje? Uniambie nikusikie. Anakuambia ni ipi? Hawezi akakwambia. Eh? Hawezi akakwambia. You think about mambo ya dunia tu. Yaani unawaza nipendezeje, nikaeje, nifaeje, niweje. Kuna watu akipata hela anasema hichi kiatu bado kipo kipo, lazima kwanza hii hela nitatupa mawe hapa, hii hela nitafanya kitu hapa, hii hela angalau nitapeleka hata angalau. Hakuna aliahidi kitu. Mungu ni mwaminifu. Hakuna aliahidi kitu ambacho Mungu hajawahi kumpa. Kila ulichowahi kuahidi Mungu alikupaga, lakini madhabahu tu ndio ina nguvu juu yako. Ni madhabahu tu. Na unataka shangaa tukasema leteni ahadi zenu, unabunda nayo mfukoni. Nayo unabunda nayo. Ukitoka hapo unaenda kumpa ule demu unayompenda, yule binti. Unafikiri love is giving someone. Unajua mapenzi ni sababu ya kumpa mtu kitu. Because you love, you'll give her. Because you love, you'll give him. Lakini because you don't love God, you don't give him. Kwa sababu moyo wako mpendi Mungu, inapenda dunia, utampa wa dunia, lakini Mungu hautampa. Ina maana madhabahu iliyomo ndani yako ni ishara. Hata kama unaabudu, ndani yako na madhabahu ya dini, sio madhabahu ya Mungu Yehova. Inakukontrol kwenye mambo ya kidunia. Ingelikuwa ni hivyo tusingefikia hapa kanisa. Ingelikuwa ni hivyo tusingekuwa na madhabahu hii. Ingelikuwa ni hivyo tusingeishi. Na ndio maana angalia unayoongozana naye, ana ndani yake una madhabahu gani? Mtu wa kumfuata kwenye maisha, angalia madhabahu inatumika ndani yake. Mimi nawaambieni ukweli, nataka leo hii na uwe na jicho la kuangalia, maana nguvu ya mafanikio ni aina madhabahu. Mme wako kama na madhabahu ya mashetani, hamtapenya, mtapiganaga kila siku na mtagombana na wala anao kusema samahani. No, no mercy. Hakunaka samahani. Utanuna mpaka unanununa, mpaka unataka kupasuka. Yeye anaingia ndani anatuliaga tu, hakuombi msamaha. Unajitahidi kununa ili akuone umenuna, yeye anakuangalia tu. Kuna madhabahu yumo ndani. Utakufa bure. Rajipe mwenyewe, hebu furahia tu mwenyewe. Wala mwenzio na madhabahu yake. Furahia tu mwenyewe. Utajifanya, utakuwa unajifanya kununa, kama atakuomba ukiona mtu anakuomba msamaha, ana nafsi nyingine ya ziada. Ana madhabahu ya Mungu ndani yake. Maana Mungu ni Mungu akusamehe. Na mwingine hata ukimwomba nisamehe, ananuna bado tu akusamehe. Nisamehe ameishia hapo. Mwenzio ile madhabahu ya shetani inamfunga asamehe. Ukiona mtu anasamehe, kuna nguvu ya Mungu ndani yake. Na ukiona mtu anakuomba msamaha, kuna madhabahu ya Mungu ndani yake. Maana anataka sikia niwaambie, nafundisha haya. Angalia madhabahu inamuongoza mtu. Usiangalie mtu unayeabudu naye. Utaanza kuabudu naye lakini ndani kuna madhabahu. Sema navunja hizi madhabahu. Sema mara tatu navunja. Sema navunja madhabahu ya udini, vunjika. Madhabahu ya mashetani, vunjika. Sema vunjika. Ona unaongea kidogo. Mtu anabunda na gubu ambaye haiwezi haisaidiki, unasema mtu ana gubu tu. Unasema jamani, sempo ya wapi? Hii madhabahu ni ya wapi? Unajua wengine madhabahu ikikupiga utaipiga wewe. Ni heri tu achana naye. Halo? Halo? Ukitaka hatua ya maisha anza kuangalia madhabahu iliyomo ndani yako. Na ndio siri kubwa ya mashetani kukushinda. Shetani anakuangalia tu anaongozwa na madhabahu gani? Hiyo hiyo tu. Mtu ana shilingi 5,000 mfukoni na ibada itaisha hata toa hata 200. Nikitaka hapa ni kila aliyetoa sadaka inue mkono juu, tutapata wachache. Wachache.
Kila aliyetoa sadaka inua mkono juu, utapata wachache hapo. Lakini kila aliyekunywa chai ainue mkono juu. Kila ambaye angalau amenunua kiatu wiki juzi ainue mkono juu. Aliyeenda saluni ainue mkono juu. Aliyenyoa, mpaka mimi jana mpaka kunyoa nikakataa kunyoa. Nikasema sinyoi, hii hela nina bajeti nayo ya mambo ya Mungu, sinyoi. Na nimehubiri, kwani hapa sihubiri? Sinahubiri. Madhabahu, shinda madhabahu ili ushinde maisha yako. Hebu mgeukie mwenzako, ili kupiga hatua ya maisha yako, anza kushinda madhabahu iliyomo ndani yako. Mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono ule naye. Mwambie ili kushinda maisha yako na kuifanya ipige hatua, anza kushinda madhabahu iliyomo ndani yako. Naongea na watu. Madhabahu ya udini. Utatamani tu mambo mazuri ya dunia, lakini mambo ya Mungu kwako ni upuuzi. Mambo ya Mungu ni upuuzi, tena upuuzi. Tukianza hapa, niseme tu hapa tunaanza michango. Unaona kama Jumapili na Jumatano tuna wageni hapa. Jumatano jamaa hapa kuna pilau. Watu watakuja kusema pilau watakuja. Na tena madhabahu kama ipo ndani ya udini. Jumatano tuna pilau hapa, tuna pilau, tuna chai ya asubuhi kwanza, kuna chapati, kuna vitumbua, kuna chai ya maziwa na chai ya rangi. Ni kweli, siwadanganyi, ni kweli. Kuna chai ya maziwa na chai ya rangi. Sawa? Kuna, si ndio hivyo mwalimu? Kuna mikate na Blue Band. Ukifika saa 2, ni kweli kabisa. Jumatano ukifika saa 2 unaanza kujisevia vitumbua, chapati. Yaani hiyo kwa kweli watu wa madhabahu, Mungu wangu, wengine tu utawasevia, msiwape wajisevie. Kuna chapati, kuna vitumbua, kuna chai ya maziwa pale na kuna mikate ya Blue Band. Juma ngapi hiyo? Ni Jumatano. Maana hapa tuna kikao kikubwa, mkutano wa Umoja Mitume na Manabii Tanzania nzima. Amen. Kwa hiyo jitahidi uwe, kutakuwa kuna fire ya kutosha hapa. Jumatano uwepo chakula asubuhi. Baada ya hapo asubuhi kutakuwa na praise and worship, tutasifu na kusifu upate njaa tena, ili mchana ule kutakuwa kuna ugali pembeni, kuna pilau, kuna ndizi, kuna nyama za kuchoma na samaki. Mlisema na nini tena? Chinese. Yaani kuna vitu vitu pale vitakuwepo. Kwa hiyo anayependa ugali atakata ugali, anapenda pilau na wali utakula. Karibuni nyinyi wote. Nimemaliza hiyo. Madhabahu isharukaruka, madhabahu ndani inainuka. Hapo madhabahu imepokea nguvu. Sema naifuja hii madhabahu. Madhabahu hapo imepokea nini? Ngoja nimalize nikuache. Sema amen. Madhabahu ya tatu, madhabahu ya Mungu Yehova. Sasa hapo unisikilize, ndio main point yangu. Madhabahu ya tatu ni madhabahu ya Mungu Yehova. Madhabahu ya Mungu Yehova. Hii madhabahu ya Mungu Yehova nataka nifundishe, ipo katika makundi makuu mawili. Ipo katika, hii ndio somo langu sasa, ndo hapa. Nilitaka nifanyie summarize ili tu nielewe, nisiole mhubiri wa kuanzia hapa. Somo langu ndo linaanzia hapa sasa. Madhabahu ya Mungu Yehova ndani ya mtu. Madhabahu ya Mungu Yehova ndani ya mtu. Kuna watu wale ambao, kuna kundi la kwanza la watu ambao wamebeba madhabahu ya Mungu Yehova kwa ajili ya kuwa baraka ya watu wengi kwenye maisha. Kuna watu wale ambao wamebeba madhabahu ya Mungu ndani yao, hii ilikuwa sababu ya kuinua ufalme wa Mungu mahali fulani. Yoyote yule ambaye ameibeba madhabahu ya Mungu Yehova ndani, Kusudi lake maalum ni kuinua ufalme wa Mungu duniani. Nimesema ndio somo yangu naanzia hapa. Kama ndani yako kuna madhabahu ya Mungu Yehova, chanzo kikubwa Mungu amekuweka kwa ajili ya kuinua kazi yake, ufalme wake hapa duniani. Kama watu watamiliki magari, ni watu wale ambao katika ufalme wa Mungu. Kama katika watu wengine ambao wamemiliki majengo mazuri, na wewe mwana wa ufalme, Mungu ataweka vitu ndani yako ili uweze kumiliki nyumba nzuri kwa ajili ya aliyeokoka amtukuze Mungu hapa duniani. Kama ukiwa na hela, hela yako wewe hauwezi ukaitumia kwa namna ambavyo utashindwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwa ajili ya sadaka yake. Maana chochote ambacho Mungu anakiweka kwenye mikono yako, lazima ile madhabahu ya Mungu Yehova iliyomo ndani yako ita announce ndani ya moyo wako, lazima ufanye kwa ajili ya sehemu yake yeye. Haijalishi umepokea nini, iwe shilingi 20,000, iwe shilingi 2,000, 3,000, lakini nafsini mwako lazima ile madhabahu ya Mungu itakwenda kukereketa. Unastahili, unatakiwa ufanye jambo fulani kwa ajili ya mambo ya Mungu. Na ndio maana kuna watu wasipotoa sadaka mioyo yao inakufa, inaugua. Kuna mtu asipotoa zaka miezi nenda rudi, anasikia kama amekosa mapungufu ndani. Kuna mtu asipofanya kile kizuri cha kimungu anasikia moyoni mwake ana hatia. Kuna mtu akipokea hela na zile hela zikaondoka bila kufanya mambo ya Mungu anaumia moyoni mwake. Kuna watu ambao walikuwa bado madhabahu ya Mungu hajakaa ndani yao, walimiliki pesa waliziharibu. Leo hii anaanza kufikiria, laiti ningeweza kuwa na zile pesa miaka ile, ningeweza kumjengea Mungu hata hekalu. Nini ile madhabahu ya Mungu Yehova ambayo imeshakaa ndani inaweza kuinua moyo wake kwa ajili ya kufanya mambo kwa ajili ya jambo la ufalme. Akiona mtu leo hii analia, yuko tayari aende amfute machozi. Akiona mtu leo hii ana shida, anatamani ile shida iwe yake. Akiona mtu anakosa hata shilingi 20,000, hata kama yeye hana 20,000, anatamani aitoe ile 20,000 ampe, maana ile madhabahu ya Mungu Yehova inasema na yeye ndani ya nafsi yake. Na hapa ndipo utapata aina chache ya watu ambao wanatembea na Mungu kwenye maisha. Na ndio maana ni vyema sana ujitambue, ujielewe kwamba ndani yako umebeba madhabahu ya nani. Kama umebeba madhabahu ya Mungu, unafikiria utarizika kununa miezi? Unafikiria utarizika kununa wiki? Unafikiria utarizika usiongee na jirani yako miezi 3? Itakukereketa moyoni. Unataka amani, kwa sababu ile madhabahu ya Mungu inasema na wewe ndani ya moyo wako. Do you have it? Do you carry it? Utamnuniaje mke wako miezi na mnalala kitanda kimoja? Utamnuniaje mume wako wiki 2 na mnakula chakula kimoja? Ina maana kuna nguvu ya madhabahu ya Mungu Yehova imeisha shuka. Maana akili ya adui, uwezo wa adui ni kuangalia ile madhabahu Mungu aliweka ndani yako ili aizofishe, apate namna kukuharibu maisha yako. Watu wa Mungu mnisikilize. Hapa ndio nataka nifundishe ili uweze kuelewa. Madhabahu ya Mungu Yehova ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu ndio connection ya baraka ya Mungu na yule mtu. Madhabahu ya Mungu Yehova ambaye Mungu aliweka ndani ya mtu ndio mlango wa mafanikio ya kwake na Mungu. Ile madhabahu ikizofika, Mungu baraka zake zinazofika juu ya mtu. Ile madhabahu ikiwa ina nguvu iliyomo ndani yake, upenyo wa kutenda vitu vya maana vinakuwa vinashuka. Hata kama ukipokea hela hautafanya vitu vya maana, maana ile madhabahu imekuwa ni dhaifu ndani yako. Ili ushinde, ili uendelee zaidi, unachotakiwa wewe ni kuichochea ile madhabahu ya Mungu ambayo aliweka ndani yako, ili kuichochea hiyo juu sana, iwe na nguvu zaidi, ili iweze kukusaidia wewe kushinda maadui zako, kushinda mabaya, kushinda watu ambao wanakufikiria mabaya kila siku juu ya maisha yako. Je, hiyo madhabahu ya Mungu iliyomo ndani yako ina nguvu? Utanielewa sana, utanielewa sana, utanielewa sana. Ukikaa katikati ya watu 10, alafu wewe ndani yako una madhabahu ya Mungu Yehova, Akina watu 10 ambao wanakuzunguka hapo, huyu ana madhabahu ya udini, huyu ana madhabahu ya mashetani. Siku zote vita vyenu vile sio kwa sababu mnaishi watu 10, vita vyenu ni madhabahu kwa madhabahu inashindana ndani ya nyumba. Mnisikilize watu wa Mungu. Na ndio maana angalia mama yako, angalia mume wako, angalia mke wako, angalia baba yako. Baba yako hawezi akakuelewa kwa sababu tu madhabahu iliyomo ndani yako ni ya Mungu Yehova, na madhabahu iliyomo ndani yake yeye ni madhabahu ya mashetani. Hawezi akakuelewa hata ufanyeje. Atashindana wewe maisha yako yote, hata kama wewe ni mwanae. Atashindana wewe siku zote, hata kama amekuzaa, maana ndani yake madhabahu iliyomo ndani yake ni ya mashetani, na madhabahu iliyomo ndani yako ni ya Mungu Yehova. Lazima madhabahu kwa madhabahu huwa zinapiganaga. That's why mume wako hatakuelewaga, kwa sababu ndani yake kuna madhabahu ya mashetani. Wewe unainua madhabahu ya Mungu, madhabahu ya mashetani kwake inainuka. Mtaelewanaje ndani ya nyumba? Kuna vita kila wakati. Mkitunza 300,000 mtagombana tu ziharibike, maana kuna madhabahu ya uharibifu na madhabahu ya Ujehova imo ndani. Let me tell you the good. Nisikilizeni kwa makini sana. Wewe mtoto ambao unaishi hapa, angalia Mungu ameweka nini ndani yako, madhabahu ambayo iko ndani yako. Unashangaa mama yako ama baba yako wote na madhabahu ya mizimu ndio ndani, madhabahu ya mashetani. Wadogo zako ama dada zako wote ni wale wale. Unashangaa wewe haueleweki katikati yao, haueleweki katikati yao. Madhabahu, Biblia inaandika falme na falme zitapigana. Rebeka alipokuwa akilia kwa ajili ya mimba yake, akamuuliza Mungu, akamwambia ndani yako na mataifa makuu mawili, taifa zinapigana, taifa moja itatumikia nyingine. Vita vya mji ndani ya wewe na familia yako, ndani ya wewe na ukoo wako, ni madhabahu kwa madhabahu zinafanya vita kwa ajili ya wewe na yule mtu ambaye uko naye pale. Lazima uangalie wewe unaongozwa na madhabahu gani na wao wanaongozwa na madhabahu gani. That's why mimi ndugu yangu yoyote ambaye ni aana madhabahu ya Mungu aliyookoka, mimi huwa ni mgumu kumpigia simu, ni mgumu mawasiliano, ukweli usiopingika. Na hata Wakristo na hata nyinyi wote, hata watu, hata viongozi wangu, nikiona madhabahu ya Mungu kwako imeanza kushuka, sitakupigia simu. Najua utaropoka vibaya, najua utanipa msaada, najua tu kinachokuongoza sio madhabahu ya Mungu, adui ameshaishusha. Mawasiliano yangu na wewe itakuwa ni mbali sana. Maana kuna watu watakupinga. Unashangaa mtu anakunyima heshima wakati una heshima. Haijalishi hata kama ni kaka yako akikuona wewe ni mchungaji, atakuita dogo vipi? No, I'm not a dogo again. I'm a pastor. Ile madhabahu yako wewe inataka inishushe tu. Hapana, nina madhabahu ya Mungu aliye juu mkuu, imo ndani yangu. Lazima call me a pastor. Mambo mengine yatafuata baadaye. Mgeukie mwenzio mwambie madhabahu ya Mungu imo ndani. Haleluya. Angalia, na ndio maana ukiambatana na mtu ambaye madhabahu ya Mungu yumo ndani, huyo mtu atafanyika. Niwaambieni kitu kikubwa ambacho kitawashangaa. Hebu nifungulie kitabu cha Mwanzo ili nifundishe kitu kikubwa hapa. Nifungulie Mwanzo. Nifungulie Mwanzo. Hapa ndio natoa andiko sasa. Na nataka nimalize, ni muda mchache nataka nimalize. Nifungulie Mwanzo. Fungua Mwanzo. Fungua Mwanzo. Ukifungua ile sura ya 13 alafu ishia kwanza hapo nisikilize. Mwanzo ile sura ya 13 alafu ishia hapo nisikilize. Ushike tu hapo nisikilize, utaisoma. Fungua Mwanzo ile sura ya 13 alafu ishia hapo. Madhabahu ya Mungu Yehova imo ndani yako. Kuna watu wale wametengwa na Mungu kwa ajili ya kazi yao maalum, na ndani yao madhabahu ya Yehova imo ndani yao wale watu. Wale watu ukiwatambua kwenye maisha yao, ambatana nao. Siri moja ya madhabahu ni hii. Ningetaja nyingi, lakini nataka nitaje tu moja nielewe. Mzee wa Vuvuzela nisikilize. Siri moja ya madhabahu ni moja. Madhabahu yoyote huwa ina Mungu wa madhabahu. Hebu sema Mungu wa madhabahu. Sauti tena. Sauti tena. Sauti tena. Madhabahu yoyote na Mungu wa madhabahu. Sasa kuna watu wanaishi lakini hawana Mungu Yehova. Kwa ajili gani? Madhabahu iliyomo ndani yao sio madhabahu ya Mungu Yehova.
Kwa sababu hiyo, Mungu anayemuongoza ni tofauti na Mungu wako. Nataka nifundishe somo ngumu kidogo ambalo nataka mtu anielewe. Kanuni ya madhabahu namba moja ina Mungu. Madhabahu yote kuna Mungu wa madhabahu. Ikiwa madhabahu ya waganga na Mungu wao, ikiwa madhabahu Mungu Yehova na Mungu wake. Sasa aliyeinuliwa na Mungu amebeba madhabahu ya Mungu Yehova ndani, lazima huwa ana Mungu wake wa Mungu Yehova ndani yake, ambayo yuko pale kwa ajili ya kuwafanyikisha wale watu. Sikia niwaambie, ninyi wote mnategemea Mungu wangu. Ni lugha fupi ambayo watu wengi kwa ajili ya mafundisho potofu ya watu huwa tunashindwa kuambia watu Mungu wangu akubariki. Wanahisi, kwa nini Mungu wake ni Freemason? Ni kwa sababu ya elimu ndogo. Lakini bila shaka kinachokufanyikisha wewe ni Mungu wa madhabahu aliyomo ndani yangu. Huyu Mungu wa madhabahu aliyomo ndani yangu ndo anayebadilisha maisha yako wewe, ndo anayesaidia maisha yako wewe. Naomba mnielewe, hii ni somo ambayo natamani uelewe. Na ndio maana usishangae mtu mmoja akasema hivi, Mungu wa baba yangu Nabii Morris anisaidie. Usimshangae. Sijakwambia uombe hivyo hapa. Niko nakufundisha kitu. Lakini ukitambua siri utajua Mungu wa baba yangu lazima awe upande wangu. Mungu wa madhabahu ya Nabii Morris lazima anitetee. Sijakwambia uombe hivyo, maana ukiomba hivyo unakaa miongoni mwa watu ambao neno la Mungu kwao walipo watakutafsiri tofauti. Lakini hapa kwenye kanisa hili ni madhabahu ya Mungu iliyomo ndani yangu, na huyo Mungu wangu ndo sababu ya kila kitu kwa ajili yako wewe. Sasa ukimheshimu yule Mungu wangu atakufanyikisha, ukimbariki atakubariki, ukimtii atakufanyikisha, ukimbeba kwa heshima atainua maisha yako, ukimbeba kawaida hatakusaidia chochote. Kwa sababu gani? Haujaheshimu Mungu aliyomo ndani ya mtumishi wake. Sasa naomba unielewe, kuna kitu nataka nikifafanue vizuri sana. Sema amen. Sasa kuna namna ambavyo Mungu alimuinua mtu akamwekea madhabahu ndani. Kuna watu wana madhabahu kabisa ndani, wana madhabahu. Na kwenye mafanikio ya maisha ya mwanadamu, ili uweze kufanyikiwa unategemea aina ya madhabahu ambayo uko nayo. Narudia neno tena, ili uweze kufanyikisha nyumba yako, ufanyikishe kazi yako, ufanyikishe masomo yako, ufanyikishe biashara yako, inategemea aina madhabahu ulionayo. Si kila mtu anaweza akatembea na madhabahu ya Mungu Yehova. Si kila mtu anayo. Asilimia ya watu wengi wana madhabahu ambayo nimezitaja, lakini wenye madhabahu ya Mungu Yehova ni wachache duniani. Watu wale wapo kwa niaba ya watu wengine wafanyikiwe kupitia madhabahu ambayo Mungu aliweka ndani yao. Do you got me well? Wangapi wananipata? Nisikize kwa makini hii, nisikize kwa makini hii. Kushindwa kwenye maisha yako wewe unapigana peke yako bila madhabahu nyuma. Kutokwenda hatua mbele, unaenda peke yako bila kuwa na madhabahu iliyoko nyuma yako. Lazima uangalie, mimi sina madhabahu ya Mungu Yehova, lakini yule Nabii Morris Mungu ameweka madhabahu ndani yake. Achana na hii kwanza. Achana hii ambayo tumeijenga hapa. Maana hii bila mimi nisingejengwa. Si ndio hivyo? Ina maana ile madhabahu Mungu aliweka ndani yangu ndio nimekuja nimeisimika hapa. Je, nikiitoa hapa nikaipeleka Sumbawanga, si inaenda? Hivi inaeleweka? Nikitoa hapa nikahamishia Kigoma, si inaenda? Naeleweka? Nikitoa hapa nikahamishia Dar, ina maana madhabahu iliyomo ndani yangu ndio ambayo Mungu aliiweka, amekuja ameiwekea hapa. Si ndio maana yake? Amekuja ameiwekea hapa. Ina maana wewe unaambatana na madhabahu, Mungu wa madhabahu wa nabii, ili akusaidie wewe kibiashara, akusaidie wewe kikazi, akusaidie wewe kindoa. Sasa inategemea maisha yako unapoenda, yule Mungu wa madhabahu ile unaambatana naye.
Uko naye? Uko naye ama uko naye? Ndio maana kuna watu wanaweza wakaja hapa kanisani, lakini Mungu wa madhabahu hii hawako pamoja na yeye. Nitakupa kanuni zake ni zipi. Naeleweka? Naeleweka? Failure yako wewe, shida yako, Mungu wa madhabahu hayupo pamoja na wewe. Sikiliza, ni wachache ambao wao wana Mungu wa madhabahu. Ni wachache. Mfano. Naomba leo nitoe mifano ya wachungaji ili mnielewe. Sawa? Mfano Gwajima. Amen. Mfano Josephat Gwajima. Mungu ameweka madhabahu ndani yake, akaenda akaanzisha huduma ya Glory of Christ Tanzania. Mnielewe kwa makini kitu hapa. Alivyoanzisha kupitia yule Mungu wake, kuna wachungaji wamekuwa produced. Ikiongea produced inaeleweka. Kuna imetoa watumishi. Kuna matawi, kuna tawi ya Mwanza, kuna tawi ya Kigoma, kuna tawi ya Sumbawanga, kuna tawi ya Ukerewe. Ile tawi inatumia madhabahu ya Josephat Gwajima. Inatumia Mungu wa Josephat. Mnisikize kwa makini. Yule mchungaji hana madhabahu. Yule mchungaji anatumika chini ya madhabahu ya Josephat. Anatumika na nguvu ya Mungu wa Josephat. Yule mchungaji akijiroga atoke, kama hana madhabahu ndani yake, huduma yake inaenda kufa. Labda isemo inaona inakuwa ngumu kwenu. Mnanielewa? Kama hana madhabahu ya Mungu Yehova ndani, akajikurupua tu kwa sababu ya kuasi. Unajua kuna kuasi ya ile tunasema ya ushabiki. Na mimi natoka, unatoka, una Mungu wako, una madhabahu. Una madhabahu. Na mimi naenda kuanzisha kanisa, natoa pepo. Sina nani, una madhabahu. Kama utaanza kuanzisha pepo, jiweke kwenye madhabahu fulani ili uendelee. Ukianza we mwenyewe, kama ndani yako Mungu hajaweka madhabahu ndani yako, hautoboi. Ukiona tumefika hapa tulipo, ni madhabahu Mungu aliweka ndani yetu, ndio maana tumesimama. This is very powerful. Nani ananifuata? Nani ananifuata? Kwa hiyo ushindi wako wewe, jihakikishie ndani yako una Mungu wa madhabahu ipi ambaye inaenda na wewe. Kwa hiyo wachungaji wale, mimi naachana na huduma ya Ufufuo na Uzima, naenda kuanzisha ya kwangu. Ya kwako wewe kama wewe na una madhabahu, utashindwa na huduma itakufa. Lakini kama ukienda kujiunga na madhabahu nyingine, unatumika chini ya ile madhabahu. Mwenye madhabahu yule na Mungu wake ndio unaenda naye. Nashukuru hapa mnanielewa hapa. Mnanielewa hapa. Na ndio maana kuna watu walikuwa chini ya kanisa fulani, walipojitengua wao wenyewe wakafa. Maana ule Mungu wa yule ameondoka naye, amebaki na Mungu wake. Yeye ameenda hana madhabahu, leo hii hana sio tena mtumishi wa Mungu. Inategemea yoyote uliye naye, unaambatana naye, ndani yake kuna madhabahu. Kama naye kuna madhabahu, madhabahu yoyote ina Mungu. Yule Mungu aliye madhabahu ndio anakusaidia wewe. Na ndio maana ufike hatua, kuna jinsi ulinzi wenu wewe, mafanikio yenu wewe, Mungu wangu anahusika sana juu yenu. Unaweza ukachukua tu kiburi, mimi naondoka nitaanza. Ndugu, Mungu wa madhabahu wangu atakusumbua. Na ndio maana ukiondoka, ondoka vizuri. Hii somo naona ni kubwa kwa watu. Hii naona hii watu hawajaelewa. Hebu niangalieni macho yangu, niangalieni. Niangalie, niangalie, niangalie. Sikia nikwambie. Inafika hatua katika kuomba kwako. Let me tell you about the prayer. Unaomba sana Mungu wako afui dafu. Unaomba sana Mungu wako afui dafu. Elekezea maombi yako tu kwenye madhabahu. Mungu wa madhabahu, Mungu wa nabii akusaidie. Mungu wa madhabahu akutetee. Inafikaga wakati Kila mtu Mungu wake asimame. Wakati Daniel, usifungue hapo, utarudia hapo. Wakati Daniel ameingia kwenye shida, Daniel alipoingia kwenye shida, mfalme Dario alimpenda Daniel na alitaka muokoe Daniel ili asiweze kuingia kwenye tundu la simba. Amen. Lakini Mungu wa Dario hakuwa na nguvu zaidi ya wale watu. Mungu wa Dario akuruhusu kumuokoa Daniel kwenye tundu la simba. Emato kutusambaria. Nifuatilie kwa makini. Kilichofuata, Dario alienda akamchukua Daniel. Njoo hapa. Dario alimchukua Daniel, walipotupa kwenye tundu la simba, akasema hivi, Daniel, mtumishi wa Mungu upendwaye sana, Mungu wako unayemtumikia daima akuokoe na hawa simba. Mungu wako unayemtumikia daima. Na Daniel alipotupwa ndani ya simba, uwe kama unachuchumaa, sio Mungu wa Dario tena, sio nguvu ya Dario ilimwokoa Daniel. Mungu wa Daniel, maana Daniel alikuwa na madhabahu ya Mungu Yehova ndani yake. Mungu wa Daniel alienda akafunga wale simba vinywa. Wale simba kuliko kwenda kumzuru Daniel, wakaanza kumbusu Daniel. Maana kanuni ya kinywa kufunga ni kubusu. Hakuna mtu anayebusu bila kuachama. Bila kufunga kinywa. Utabusu na achama hivyo, utakuwa wa ajabu. Lazima ufume mdomo ndio ubusu. Kwa ina maana Mungu aliruhusu wale simba wampige Daniel kisu, wakaanza kumbusu Daniel, unayependwa, unayependwa, unayependwa. Daniel wakazani wanamwangamiza, kumbe Mungu wa Daniel alitengeneza partner kati na wale simba. Nataka nitabiri siku ya leo, wanataka wewe uangamie na ushinde, hawajui Mungu wako ana uwezo wa kutengeneza maadui yako wao chini ya nyayo zako kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Issue about your gods. Kama Mungu yako unaona madhabahu ya Mungu Yehova ameshuka sana, simama na madhabahu ya Mungu aliye hai, simama na madhabahu ya divine, simama na Mungu wa madhabahu hii, aitetee kazi yako, aitetee ndoa yako. Be faithful there.
Amen.
Kuwa mwaminifu, ambatana, simama imara. Mungu Yehova aliyeinua madhabahu ndani, huyo Mungu anaijua, ambatana kwa uaminifu. Watu wa Mungu, usiache kutoa sadaka kwenye madhabahu.
Yes.
Usiache kutoa zaka. Huyo Mungu atakuteteaje utoaje sadaka? Naomba nimalize kipengele cha leo cha somo, maana hii somo ni pana. Nifungulie sasa hiyo andiko tu. Kila mwenye Biblia afungue Biblia yake. Hebu kila mwenye Biblia ashike Biblia. Kila mwenye Biblia ashike Biblia na afungue Biblia yake. Mwanzo ile sura ya 13. Niombe na wewe. Mwanzo ile sura ya 13. Pastor Neema, hebu soma haraka.
Mwanzo 13.
Anzia mstari wa kwanza.
Mwanzo 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Ehe.
Abrahamu akapanda kutoka Misri.
Ndiyo.
Yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho.
Sawa.
Na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Bethel, mahali pale palipokuwapo hema ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza. Naye Abrahamu aliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiwezi kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto.
Lutu akainua macho yake akaiona bonde lote la Yordan, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde. Akajongeza hema yake mpaka Sodoma.
Barikiwa hapo hapo.
Amen.
Piga si makofi. Naomba unisikilize, namalizia hapa. Ongeza makofi tena. Na main point, neno moja tu ya mwisho, wakatengana wao kwa wao. Wakatengana. Lutu akatengana na Abrahamu. Hebu uwe na jicho la rohoni. Huyo mke ulionaye ama mume ulionaye ana madhabahu ya Mungu Yehova ndani? Tengana na mtu mwenye madhabahu tu ndio utajua. Mnisikilize, nataka kufundisha kitu. Lutu na Abrahamu walikuwa ni ndugu. Na Mungu alimuita Abrahamu kwa maana ndani ya Abrahamu kulikuwa kuna madhabahu ya Mungu Yehova ndani. Alipomuita Abrahamu Mungu, Abrahamu alitii, akaenda na Mungu. Abrahamu alivyoenda na Mungu, Lutu naye akaamua kuambatana na Abrahamu. Lutu alikuwa ni mwaminifu, akaambatana na Abrahamu. Lutu aliambatana na Abrahamu. Lutu alikuwa ana kitu, lakini kwa sababu aliambatana na mtu mwenye neema, ile neema ya Abrahamu ikaanza kushuka kwa Lutu. Mtu mwenye madhabahu, ile madhabahu ya Mungu iliyokuwepo ndani ya Abrahamu ikaanza kumfanyikisha na Lutu. Lutu biashara yake ikaongezeka, mifugo ikakua, wafanyakazi wakawa ni wengi, utajiri wa Lutu ukaongezeka kuwa ni mkubwa, na utajiri wa Abrahamu na wenyewe ukaongezeka. Sababu kubwa ya utajiri wa Lutu kuongezeka si kwa sababu alikuwa na wachungaji wengi, si kwa sababu alikuwa na kondoo, alikuwa na bidii, alikuwa na bidii ya kuchunga. Sababu ya Lutu kuongezeka na kufanyikiwa ni ile madhabahu iliyokuwepo kwa Abrahamu. Mungu wa Abrahamu ndiye Mungu ambaye alikuwa ni sababu ya kufanyikisha maisha ya Lutu. Mnielewe kwa makini. Sikilizeni kwa makini. Kwa yule Mungu wa Lutu, yule Mungu wa Ibrahimu akumwacha Ibrahimu ovyo. Akumwacha Lutu ovyo. Lutu alianza kuineemika na yeye. Unajua, using'ang'ane kuishi peke yako. Na ndio maana hata katika kuoa angalia mke unakuoa. Katika kuoa angalia mwanaume wa kuoa, wa kuolewa naye. Hivi vitu navifundisha hapa leo, huwa na jicho la kuangalia madhabahu inayosimama ndani ya mume wako, madhabahu inayosimama ndani ya mke wako. Unaweza ukaambatana na mwanaume lakini madhabahu iliyomo ndani yake ni madhabahu 100% mashetani. Unashangaa wewe una kaneema kidogo kwa madhabahu ya Mungu. Kila unapotaka kuanzisha hatua ile madhabahu mashetani inainuka, inaharibu. Kila utakapopiga hatua inaanuka, inaharibu. Amwendi sana, sababu kubwa mtu uliye naye amebeba madhabahu ya aina gani? Jua namna kuambatana na watu. Lutu alipoona Ibrahimu ameitwa na Mungu na Mungu amemruhusu aijenge madhabahu, Lutu aliruhusu aende na Ibrahimu. Na kweli alipoambatana na Ibrahimu, jicho la Lutu liliona sawa na lilimfanyikisha. Lutu alipotajirika alianza kuwa na wafanyakazi, alianza kuinuka, alianza kuinuka, alianza kuinuka, akakuinuka, akajisahau. Wafanyakazi wakileta maneno, unajua mfanyakazi wa kakako amenipiga. Yeye anakuja kwa kakake anasema, Bwana kataza wafanyakazi wako, kila mmoja na utajiri wake. He? Kila mmoja na utajiri wake. Haujui kilichokutajirisha ni Mungu wangu. Don't you know?
Isi ni Mungu wangu na amekuinua. Lutu naye akaanza kujisifu kwa sababu naye ameongezeka utajiri, biashara imeongezeka, kazi imeongezeka, amenawili, yuko vizuri. Wewe kunawili ni neema ya mtu uliambatana nayo, ana madhabahu.
Amen.
Hivi munitie moyo hapa, msisinzie. Kuna vitu Mungu anataka aongee na nyie. Amen.
Amen.
Mungu anataka aongee na nyie hapa.
Amen.
Hebu niangalieni. Hebu inua mikono sema amen.
Amen.
Haleluya. Kuna namna uwezi ukatoboa maisha kwa sababu ya hizi madhabahu ambazo ziko na wewe. Na kuna namna utatoboa kimaisha baada tu ya kutengana na mtu fulani. Ile madhabahu ukiachana nayo ndio unaanza kujenga.
Sema mtu wa Mungu.
Kuna watu ndani wamebeba madhabahu ya mizimu, hauwezi kuwasaidia, utachoka. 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 Utamsaidia leo, kesho yanainuka. Unamsaidia kesho kutwa unakuta ndani amenuna. Ukimsaidia kesho kutwa amebadilika hivi. How comes? Unawaza progress, unawaza kuendelea, lakini kuna madhabahu imemfunga sana. Watu sikilizeni. Nataka leo ukitoka hapa nenda ujifikirie sana. Na uingie kwenye maombi ya kufunga peke yako, uvunje hiyo madhabahu ambayo inakusulubisha mno. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Lutu akasema isiwe shida Abrahamu, naona wewe siku hizi ndugu zako hatuelewani, mimi naye na utajiri wangu. Sina mimi ni mchungaji. Wewe ni mchungaji, una madhabahu. Na mimi natoa pepo. Unatoa pepo? Na mimi naweza jamani, wote tuliumbwa. Tuliumbwa lakini kila mtu na madhabahu. Na mimi najitahidi. Nakumbuka mchungaji mmoja ni marehemu, siku moja akasema usijivune na hiyo hema yako. Na mimi naenda kujenga hema. Kumbuka kwanza na umri kukuzidi. Nikamwambia umri ndo nini? Naenda kujenga hema ambayo itakuwa ni hatari, utashangaa. Issue sio hema. Issue una madhabahu ndani.
Sema mtu wa Mungu.
Haleluya. Nipe kitambaa changu. Je, una madhabahu ndani? Kuna watu siwaache hivi hivi. Kuna watu usiache nao hivi hivi. Ambatana na mtu mwenye madhabahu. Hata kama mme wako anakupiga kelele, sema mimi naambatana na madhabahu.
Yes.
Nafundisha au nielewe? Kuna vitu vingine vinaweza kukusaidia, lakini madhabahu ikakusaidia. Mnielewe kwa makini, sema amen. Madhabahu. Lutu akaona amefanyikiwa. Alivyoona amefanyikiwa, akasema tugawe. Wewe unaenda wapi? Kushoto, kulia? Wewe ukienda kushoto, mimi nitaenda kulia. Ukienda kulia, nenda kushoto. Lutu sana kila kitu, anafanya kazi na maisha. Lutu akaenda kushoto, huyo akaondoka. Abrahamu naye akaenda kulia. Sikiza vitu viwili vilivyofuata. Vitu viwili ukisoma hapo chini. Baada ya Abrahamu kutengana na Lutu, Mungu akaja akaongea na Abrahamu. Akamwambia, akaanza kumwambia ahadi za kumbariki. Baada, Biblia inaongea hapo, baada ya kutengana na Lutu ndipo Mungu akaja kwa Abrahamu akaongea naye. Baada ya Lutu naye kutengana na Abrahamu, Abrahamu akaenda kuangukia kwa watu wenye dhambi Lutu akaenda kuangukia kwa watu wenye dhambi wakampora mali. Umesoma Biblia vizuri? Wakampora mali mpaka Lutu akufanyikiwaga tena. Lutu alikufa vibaya, Lutu alikufa masikini, Lutu alikufa maisha yake yamebeba laana. Sababu kubwa ni nini? Alijiona na yeye ana mafanikio, kumbe ajui Mungu wa kaka yake Abrahamu ndio Mungu anayemfanyikisha maisha yake. Usiringeringe ukahisi kwamba unafanyikiwa kwa sababu una biashara, kwa sababu una kazi. Kuna Mungu wa mtu fulani ndio sababu ya wewe kwenda. Kuna mtu ukiungana naye, Mungu wake anakutajirisha wewe. Mungu wake anainua maisha yako, anakuletea mabadiliko mengine. Angalia Mungu wa yule uko naye pale karibu.
Yes. Amen.
Hii haijaeleweka hii. Hii haijaeleweka hii. Hebu inua mikono yako juu. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Madhabahu inione leo.
Madhabahu inione leo.
Madhabahu initetee.
Madhabahu initetee.
Mungu wa madhabahu anishindie kesi.
Mungu wa madhabahu anishindie Mungu wa madhabahu anishindie majaribu.
Mungu wa madhabahu anishindie majaribu. Mungu wa madhabahu aniondolee magonjwa haya.
Mungu wa
Sema Mungu wa madhabahu hii anitetee leo.
Anitetee leo.
Lipapoko shapa. Mimi navyoelewa bado hata nukta ya robo hamjamtumia Mungu wa madhabahu hii. Ni wachache, ni watu wachache katika watu 100 ninaona watatu wanne tu ndo wana namna ambavyo wanavyojua kunenda na Mungu wa madhabahu hii ya Mungu Yehova aliyoko hapa. Ni wachache wanajua namna kwenda naye. Kuna wengine bado you're taking easy. Kuna wengine hamjatumia nafasi ya kusema nitaitoa sadaka kwenye madhabahu, nitatoa zaka, nitatoa malimbuko yangu, nitatoa dhabihu zangu, nitatoa sadaka nadhiri, nitatoa shukrani ili Mungu wa madhabahu anitetee nisonge mbele. How can you successful? Utafanyikiwaje bila Mungu wa madhabahu? Lutu alikoenda alienda alifeli. Nipe historia ya Lutu. Lutu aliharibikiwa. Nipe historia ya Lutu. Lutu alishindwa. Nipe historia ya Lutu. Lutu alienda kuangukia pabaya. Nipe historia ya Abrahamu. Abrahamu aliendelea kufanyikiwa. Sababu ni nini? Mungu wa madhabahu alikuwa pamoja na yeye. Abrahamu alikuwa na madhabahu, lazima afanyikiwe tu. Usimcheke mtu aliye na madhabahu, usiongee vibaya mtu aliye na madhabahu, usimtukane mtu aliye na madhabahu, usimsimange mtu aliye na madhabahu, usimdharau mtu aliye na madhabahu, usipigane na mtu aliye na madhabahu.
Amen.
Haleluya. Kuna watu ukiwaona jinsi walivyo, lakini madhabahu iliyopo ndani yao inawatetea.
Amen. Yes.
Unaweza kusema ndio maana naomba nikukemee, usinene vibaya juu ya mchungaji yote unayemjua na mabaya yake. Kaa kimya. Fulani yule mwanamke amemwacha, fulani yule yuko hivi na hivi. Madhabahu ndo nguvu ambayo inamsimamia.
Amen. Point.
Haleluya. Inua madhabahu, maisha yako yabadilike. Inua madhabahu, chochea. Ukitaka ufanyikiwe, chochea madhabahu. Chochea madhabahu. Angalia unayeambatana naye amebeba madhabahu ya aina gani. Naongea na watu hapa. Sema amen. Mungu anataka turudishe kwenye neema. Mungu anataka turudishe kwenye baraka. Ili urudi pale, anza kurudi kwenye madhabahu. Rudi kwenye madhabahu. Rudi kwenye madhabahu. Inua mikono yako miwili juu. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nipe neema ya kuambatana na mtu mwenye madhabahu.
Nipe neema ya kuambatana na mtu Mwenye madhabahu.
Nipe neema ya kuambatana na Mungu wa madhabahu.
Nipe neema ya kuambatana na Mungu Wa madhabahu.
How, namna kama njia gani? Nataka naomba hapa namalizia tu. Inua tu mikono yako juu, namalizia hii. Utaambatanaje na mtu mwenye madhabahu? Jinsi ya ule Mungu wake akutetee. Kumbuka madhabahu ina vitu vitano. Madhabahu ina kanuni kuu tano. Kanuni ya kwanza, madhabahu imesema ni Mungu wa madhabahu. Kanuni ya pili ya madhabahu ni sadaka ya madhabahu. Hauwezi ukaambatana na madhabahu na yule Mungu wa madhabahu ila kutetee kama una desturi ya kutoa sadaka ya madhabahu. Hiyo ni namba moja. Hauna desturi ya kutenda kwa ajili ya yule, kutenda mazuri kwa ajili ya yule mtu aliyebeba madhabahu ndani. Itakuteteaje ile nguvu ya madhabahu? Ule Mungu wake atakuteteaje? Unataka kama miezi miwili au unaga muda au mpigi baba yako simu, hata vocha utumi juu ya mtumishi wako. Unakosea. Badilika namna kuinuka. Mungu akikuinulia mtu wa Mungu mbele yako, anakuinulia maisha bora. Anakupa ushindi juu yako. Biblia inasema hivi kwenye Mwanzo. Biblia inasema katika Mathayo. Mathayo inasema hivi. Hebu nikupe Mathayo hapa nisome haraka haraka mwenyewe. Alafu niombe na wewe. Mathayo. Biblia inasema hivi, Mathayo ile sura 23. Mathayo 23 na ule mstari, Mungu wangu iko wapi?
Iko wapi? Mungu anisaidie niipate. Nisipoipata basi. Nisipoipata basi. Shetereboshika mama. Rinda mashandurubo. Indereboshikapa. Yanereboshikanarabo. Indi mashapa. Rekandereboshakapa. Biblia imeandikwa. Biblia ndio katika Mathayo ile sura ya 23. Mathayo 23. Naanza kusoma mstari ule wa nianze kusoma mstari wa 17. Mathayo 23 mstari wa 17. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu itakasayo dhahabu? Akaja hekalu ina maana madhabahu. Akaja 18. Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu ya madhabahu amejifunga. 19. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu iliyotakasa sadaka? Ni ipi iliyo kubwa, ni ile sadaka ama ni ile madhabahu iliyotakasa sadaka? Hela ulionayo kwenye mikono yako inahitaji utakaso. Bila hela kutakasa utaitumia vibaya. Ukitaka uone pesa ulionayo ili itimize bajeti zake cha kile ambacho unataka ukifanye, iruhusu hela itakaswe. Na inaitakasa hela ni madhabahu. Kama una 500,000 unaipangia kuifanyia bajeti fulani. Kama una 1,000,000 unaipangia kuifanyia kitu fulani. Itoe 100,000 ipeleke kwenye madhabahu. Inategemea, hata kama sio siku ya ibada, pigia baba yako simu, baba uko wapi? Niko ofisini, nakuja na sadaka yangu. Baba uko wapi? Nakutumia sadaka yangu. Maana yule ndiye madhabahu. Utakapotoa sadaka, utakapotoa sadaka pale, hela yako imetakaswa. Maana madhabahu kazi yake ni kutakasa pesa. Angalia wewe, wiki inaenda narudi, mwezi unaenda narudi, haujawahi kutoa sadaka kwenye madhabahu. Je, huyu Mungu wa madhabahu atakutetea kiasi gani? Atakuteteaje? Atakusaidiaje? Watu wa Mungu, tunataka ni ufahamu mwingine. Ukitaka maisha ibadilike na ile nguvu ya madhabahu ikusaidie, uwe mwaminifu kutoa sadaka na zaka na zabihu. Itakusaidia, maana unapotoa sadaka pale, ile nguvu ya madhabahu inaenda na wewe. Ukisoma Walawi ile sura 17 na ule mstari wa 7, imeandikwa wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini, maana uwafata ili wafanye nao usherati. Ina maana the way unavyotoa sadaka kuna nguvu inakufata. Kama una desturi ya kutoa sadaka kwa kuhani, sadaka kwenye madhabahu, lazima ile nguvu madhabahu ya namba 2 nitakayetaja ya Mungu, nafikiri ni wiki ijayo, iliyomo ndani yako itashuka. Itashuka. Shetani anataka kuangamiza, maana njia pekee ya shetani kukuangamiza, anataka akutenganishe, aizofishe ile madhabahu iliyomo ndani yako. Ndio tutaiona wiki inayokuja, kuizofisha ile madhabahu iliyomo ndani yako. Na njia kuu ya kuzofisha madhabahu, hela yako ni kiunganishi kwa kila kitu kwenye maisha yako. Kilichomuaga Samsoni sio Delila, kilichomuua Samsoni ni hela. Mtanielewa wiki ijayo. Hela ndio ilimuua Samsoni. Mane ndio ni sababu kubwa ya kuconnect wewe. Isingekuwa pesa, Delila asingemwangamiza Samsoni. Nahubiria watu hapa. Kama hujaruhusu hela yako ifanye sadaka kanisani, bado Mungu wa madhabahu atakusaidia. Hebu na mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema tena, Roho Mtakatifu nisaidie. Nataka niwe mtu mwingine. Nataka niwe mtu mwingine. Toa sauti ya uzima sasa. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Naomba unisaidie.
naomba unisaidie. Nataka niwe mtu mwingine.
Nataka niwe mtu mwingine.
Nataka niwe mtu mwingine.
Nataka niwe mtu Kila madhabahu inayonitesa ndani ya nafsi yangu, madhabahu ya mashetani, madhabahu
Kila madhabahu inayonitesa ndani ya nafsi yangu, madhabahu ya mashetani, madhabahu ya udini, naivunja leo. Sema vunjika, bomoka, toka.
vunjika, bomoka, Toka.
Naomba uwe mwaminifu. Kama hujaenda mbele, Kama kuna magonjwa na kung'ang'ania leo, imesimamishwa na madhabahu. Kama kuna shida haijakuacha, imesimamishwa na madhabahu. Kama kuna vitu haujavifaulisha, maana madhabahu hizi mbili ni madhabahu ambayo haitaki ufaulishe ndoto zako, haitaki ufaulishe mambo yako. Utaanza plani za kujenga, unashangaa unaanza tu msingi unaishia hapo. Kwa nini? Hii madhabahu shida yake ni mabaya tu ya kupate. Adui anaipa nguvu kila wakati. Lazima leo uivunje na utamani madhabahu ya Mungu Yehova ijengeke ndani yako.
Amen.
Utamani madhabahu ya Mungu aliye hai ijengeke ndani yako. Ndio maana wiki hii na Jumapili inayokuja utanielewa kwa makini sana ile madhabahu ya Mungu Yehova ambaye imeiweka ndani yako, lazima utaiinua ili Mungu akufanyikishe. Hii madhabahu ya Mungu Yehova namba moja si wachungaji, lazima uielewe. Si kila mtu anaweza akawa ni mchungaji. Labda uwe mchungaji kupitia madhabahu ya mchungaji mwingine, lakini uwe mchungaji tu kwa madhabahu yako. Ni wachache Mungu ameweka madhabahu ndani yao.
Amen.
Wangapi wamenielewa? Hebu simama sasa hapo ulipo. Na kusimama kwangu nataka uwe jeshi, uvunje madhabahu. Wangapi wanajua madhabahu zinazowazuia? Hebu inua mkono juu. Wanaijua madhabahu zinazowazuia? Jamani, si wewe mwaminifu tu tuinue mkono. Sasa naomba asikae mtu, kila mmoja asimame. Kuvunja madhabahu inahitaji nguvu kubwa. Simama. Mimi najua madhabahu inakuzuia. Kama ni ya mashetani utaivunja. Kama ni ya udini, ya kutamani vitu vya kidunia, utamani ule vizuri, mara chipsi, mara nyama choma, mara nini, mara Ukipata hela yako na kupeleka kule. Leo uvunje madhabahu. Tunataka tuinue madhabahu ya Mungu Yehova iwe na nguvu, ili Mungu alete zile baraka za ulimwengu wa roho zije kwenye maisha yetu. Zinakuja kwa jina la Yesu. Zinakuja kwa jina la Yesu. Sijasikia emea watu wanataka kupokea hiyo.
Amen.
Zinakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka nisikie upande huu. Inua mikono yako juu. Nasema hizo baraka zinakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Nisikie sauti yenye kishindo ili usipokee. Nasema hizo baraka zako zinakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka nisikie hii kundi na hii kundi ya hapa, nione ushindi wa Bwana. Nasema zile baraka ambazo zimeng'ang'aniwa kwenye ulimwengu wa roho, baada ya kuvunja hizi madhabahu na kuinua madhabahu ya Mungu Yehova juu, zile baraka zako zitakuja na kupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini sema tena amen mara tatu.
Amen. Amen. Amen.
Usipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu naomba nije hapa, maana hapa nimesema usipokee, sijaona hatua ya wao kuzipokea. Naomba nije hapa, inueni mikono yenu juu. Inua mikono juu. Nabii ndo natoa. Ninajua Mungu yuko kwenye madhabahu hii, na Mungu ndiye mwenye baraka, Mungu ndiye mwenye mafanikio, Mungu ndiye mwenye kazi, Mungu ndiye mwenye pesa, Mungu ndiye mwenye ndoa. Kwa sababu hiyo nasema hivi, baada ya kuvunja zile madhabahu ya mashetani na madhabahu ya udini, na tutainua madhabahu ya Mungu Yehova juu, zile baraka zako za rohoni, ile nyumba yako ambayo Mungu ameiweka rohoni, naomba ikupate leo hii kwa jina la Yesu. Ile gari yako ambayo Mungu ameiweka rohoni ishuke ikupate leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale mahusiano ya kimataifa ambayo Mungu ameweka rohoni yashuke yakupate wewe kwa jina la Yesu. Ile kazi ya kimataifa ishuke leo ikupate kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sikiliza, I want to prophesy. Nataka nitabiri juu yako.
Prophesy.
Sioni masikini hapa, bali ninaona watu ambao wamefungwa na madhabahu.
Prophesy.
Mtu mmoja anaitwa Gideoni, alikuwa ni shujaa mwenye neema na nguvu kubwa, lakini siri kubwa iliyomfunga ni madhabahu aliyekuwa nayo baba yake. Lakini yeye ni shujaa, anaweza kushinda, anaweza kujenga, anaweza kuoa, anaweza kwenda mataifa, anaweza kuendelea, lakini madhabahu ilimkatalia. Baada tu ya malaika kushuka na kumwambia Gideoni, wewe ni shujaa, nenda ukaivunje ile madhabahu ya baba yako. Ndio sababu ya Gideoni kufanyikiwa. Na wewe leo hii ninajua rohoni mwako una magari mazuri, una marafiki wa kimataifa, una safari ya kimataifa, una biashara ya mataifa, una watu wa mataifa, lakini ipo madhabahu inakuzuia.
Kwa sababu hiyo nataka leo hii chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako rohoni, naomba kianze kushuka. Madhabahu ya Mungu Yehova iruhusu magari yako, iruhusu safari yako, iruhusu biashara yako, iruhusu kazi yako, iruhusu nyumba yako, iruhusu ndoa yako, iruhusu watoto wako, iruhusu mafanikio. Ananielewa? Shaka papa shante pokorina mama shapapa indeke shakapa. Ile falme za giza ambayo imejenga viti vya enzi ndani ya nafsi yako, kuna utawala umewekwa ndani ya nafsi yako, hairuhusu mafanikio yako. Lakini nguvu ya nabii, kwa mkono wa nabii, Israeli toka utumwani, na kwa nguvu ya Mungu wa madhabahu hii lazima baraka zako zije. Shate karaboshapa emerereboshana mama nereboshapa pokorina mama nereboshata ini mashapa. Watu wa Mungu nisikilizeni, watu wa Mungu sikilizeni. You are not a poor. Wewe si wa kawaida. Amini haya maneno yangu, wewe si wa kawaida. Wakati tumezuiliwa na madhabahu ya miungu ya kwetu, tulikuwa tunafanya kazi huku tunajiona wa kawaida, tunafanya biashara kitu tunajiona wa kawaida. Ile madhabahu ya miungu ya wazazi ilituharibia maisha. Tulipoingia kwa Mungu Yehova tukaambatana watu wenye madhabahu. Baadaye ile nguvu ya Mungu ilipokaa ndani yetu ikatubadilisha moja kwa moja na kujiona ya kwamba kumbe ulimwengu wa roho tuna baraka. Ziko ndoto nyingi umeziota za mafanikio, lakini umri unaenda hujazipokea hizo ndoto. Kwa nini leo hii nisiifungue hiyo milango yako? Kwa nini leo hii matumaini yako yasifunguliwe ukamwona Bwana tena kwa damu ya Yesu?
Amen.
Rina makaraboshakapa. Kuna mtu ukimwangalia unamwona huyu sio wa kushindwa, lakini madhabahu inamfunga. Naongea na wewe kaka. Na kila wakati unawaota watu wasioeleweka, ile madhabahu inakufunga. Kuna namna, kuna hali roho fulani inakutuma hata urudi kwenye dini yako ile ya baba yako. Kuna namna roho inakutuma tu urudi kule, urudi kule, kule kwenye dini ile. Kuna roho inakutuma tu, yani kanisani unaona uvivu, unatamani tu uende hata bichi uogeleogelee tu, lakini siku za ibada unajisikia uvivu kwenda. Madhabahu ya Mungu kwako imeporomoka kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana upenyo umekuwa ni mgumu sana. Upenyo haupati kama zamani. Rudia tena madhabahu. Inua tena madhabahu. Unamtolea Mungu mara ngapi kwa wiki? Unamtolea Mungu mara ngapi kwa siku? Madhabahu yote iwe na nguvu, lazima ifukizwe uvumba wa sadaka pale. Sadaka. Don't allow, usiruhusu nguvu yako ya madhabahu ishuke chini. Samsoni walimtafuta kwa gharama yoyote, walimshindwa, maana madhabahu yake ilikuwa na nguvu. Ili wamwangamize Samsoni, walitafuta madhabahu yake ni ipi. Jumapili utanielewa vizuri. Walipoivunja ile madhabahu ya Samsoni, ndipo Samsoni alizofika, hakuweza kupambana tena. Alienda kwenye biashara kufanyikiwa tena. Inua mikono yako, fumba macho yako. Randererebo. Sheketeteterebo shikababa. Mandarabo shaka manderebo shikatatata. Nasikia kila mtu akamate sadaka ya kinabii. Nasikia kutamka ili kwa kila mtu. Haijalishi umetoa hujatoa, beba hiyo sadaka. Rinda kapokurubu shakapa. Beba sadaka yako yoyote, alafu utaileta kwenye madhabahu. Alafu unamwambia Mungu wa madhabahu hii, nahitaji neema yako iende na mimi. Shakorobo shiti kama ini manderebo itakapoposhapa. Hata kama una chombo cha sadaka, azima kwa jirani yako mafuta yale yanataka yatiririke ndani yako leo. Shandorobo shapa.
Manderebo itekesha kanderebo shakapa pororobo shana manderebo shete papa popo shete. Ibebe sadaka yako kwa mikono yako. Sadaka yako ya madhabahu imeandikwa ni sadaka, ni madhabahu ndiye itakasaye sadaka, inaitakasa hela yako. Ibebe hela yako yoyote ambayo unasikia moyoni mwako utaibeba, utapita na mbele hapa kwenye madhabahu na utaiweka hapa kwenye madhabahu. Utamsemesha Bwana, mwambie Baba, naomba nguvu ya madhabahu iende na mimi Jumatatu, iende na mimi kwenye kazi yangu, wiki nzima itembee na mimi, wiki nzima iende na mimi kwenye biashara, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye ajira yangu, wiki nzima ile nguvu ya madhabahu iende na mimi Bwana. Mungu alipata wakati mgumu sana kuiokoa. Kila mmoja simama huko, hata kama usipokuja hapo usikae, maana ni wakati Mungu anataka kusaidie. Simama, inua mikono yako juu, kila mmoja, neema ya Bwana itatembea hadi huko. Simama, asikae mtu, inua tu mikono yako juu. Randa kapo shapa. Hata kama sadaka huna, wewe simama tu, inua mikono huko huko. Takarebo shapa. Watu tunakuja kanisani tutambui siri ya madhabahu. Tunakuja kanisani tutambui siri ya madhabahu. Mungu ameweka nini hapa? Ile siri huielewi. Unahitaji Mungu wa madhabahu akushindie vita, akusimamie juu ya maisha yako. Inua mikono, watu wote inua mikono. Dakika mbili hizi hapa, Mungu anataka afanye kitu. Sema kwa jina la Yesu kwa sauti. Sema tena kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila madhabahu inayofanya vita na maisha yangu, kila madhabahu inayofanya vita na ndoa yangu, kila madhabahu inayofanya vita na biashara yangu, kila madhabahu inayofanya vita na watoto wangu, leo hii naiangusha, naipomoa, naiangusha.
Na maisha, kila madhabahu inayofanya vita na ndoa yangu, kila madhabahu inayofanya vita na biashara yangu, kila madhabahu inayofanya vita na watoto wangu, leo hii naiangusha, naipomoa, naiangusha.
Sema bomoka, anguka, anguka.
Bomoka, anguka,
Sema fire,
fire.
Inua mikono. Usione mtu anakuinukia ghafla, anaanza kukurushia maneno mabaya, anakurudishia matusi, wewe ukaona ni kawaida. Kuna madhabahu imeinuka ndani yake, kuna madhabahu imo ndani yake ambayo inamfanya akuchukie ghafla, aanze kuweka ugomvi na wewe, aanze kuweka uadui na wewe, aanze kufanya vita na wewe, aanze kuinuka vibaya na wewe, aanze kuinua mabaya na wewe. Baba, Mungu ananisemesha juu yako, juu yako wewe, aanze kuinuka kutenge, ubaki peke yako bila msaada, ubaki njia panda, njia panda. Ile madhabahu inayoshindana na wewe leo hii ikuachie, usibaki njia panda. Umelia sana, umeona kwamba wewe huna maana tena, hauna faida tena. Sikia maneno haya, Mungu ameona machungu yako, Mungu ameona mateso yako. Leo hii atakurejeshea heshima yako. Leo hii kwa kawaida mbele ya watu ambao si watu ambao hawawezi kukudharau, Bwana anasema anaivunja ile jeneza walioweka nafsi yako, anakurejeshea tena nafasi nyingine. Ulitamani ukatembea kwa waganga wa kienyeji ukahisi utapata msaada, ukaenda huko na kule ukahisi msaada kwa waganga. Hapana, msaada ni Mungu peke yake uliyemkimbilia siku ya leo. Na yeye Mungu wa Yehova aliye hai ameahidi tena kurejesha baraka juu ya maisha yako. Chochote ambacho kimepotea na kuharibika, Bwana anakirejesha upya. Vitu ambavyo vimeharibika hadi madeni yakakutawala, Bwana anasema leo hii anarejesha tena upya. Hautashindwa. Nguvu ya madhabahu iliyoko mahali hapa itakutetea Baba. Nasikia mtu ananiambia jina la Francis. Francis.
Sandama. Watu wa Mungu, lazima tushinde madhabahu. Shete papo shapa. Sema kila madhabahu inayoshindana na afya yangu naishusha kuzimu leo. Sema kila madhabahu inayoshindana na kazi yangu naishusha kuzimu. Sema kila madhabahu inayoshindana na biashara yangu naishusha kuzimu. Sema naishusha leo, naishusha leo. Kila madhabahu inayoshindana na maisha yangu na afya yangu naishusha kuzimu. Anza kuishusha dakika mbili. Hiyo madhabahu inayoshindana na nyumba yako usijenge. Hiyo madhabahu inayoshindana wewe, shusha kuzimu, angusha, bomoa, shete papo. Angusha, shusha kuzimu ile madhabahu iliyokaa ndani ya mume wako, iliyokaa ndani ya mke wako, iliyokaa ndani ya majirani, ndani ya rafiki, ndani ya watu wabaya, ishushe kuzimu, angusha ya madhabahu. Kuna madhabahu inashindana na wewe sana. Kuna madhabahu imekaa ndani ya mwanamke. Kuna madhabahu imekaa ndani ya mwanamke. Kuna madhabahu imekaa ndani ya mwanamke. Omba, kuna madhabahu imekaa ndani. Naona madhabahu ina mama shapa, wekapo shapa, ina mashapa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, nakataa madhabahu kushindana na maisha yako. Na inua madhabahu ya Mungu aliye hai. Renda boko shapa. Etetete. Ini manero shapa. Pororobo sheterebo. Pororobo shanda mama. Ini mashapapa. Hiyo madhabahu inashindana na afya yako. Hiyo madhabahu inashindana na afya yako. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inayoshindana na afya. Na ipomoa pomoa, na ipomoa pomoa, na ipomoa pomoa, na ipomoa pomoa, na ipomoa. Ina mashapa, na ipomoa leo. Ikabashapa, na ipomoa kwa mkono huu. Pororobo shote. Ina mashapa. Hautasumbuliwa na tumbo tena. Ina mashapa. Natangaza uzima wako. Natangaza uzima wako. Eterebo shapa. Natangaza uzima mume wako. Itapoko shapa. Ina mashata papa. Etapoko shapa papa. Ina mashapa papa. Eteketete. Ina mashapa papa. Etepo shapa papa. Ina mashapa papa. Ina mashatata. Etetete. Ina mashapa. Ekabasha mama. Ina mama rabo shapa. Ina mama rabo shapa papa. Ina mama rabo shapa. Ina mama rabo shapa. Ina mashapa. Eterebo shapa. Ina mashapa. Shete karabo, porina mama rabo shapa chire mama tete, shakate karabo, shana mama rabo yeta baba baba. Shete, iniribu shiribu, porine mama nero, shete rebo shapa, ine mashapa, madhabahu hiyo naifuta, break it. Santa Yesu. Ai! Nasikia mafuta, nasikia neema ipo, nasikia mafuta ya ushindi, nasikia mafuta ya ushindi. Okosete, nasikia mafuta ya ushindi.